Anaweza kujenga na ni silaha anaweza kubomoa. Haiko kusema ni silaha anaweza kubomoa batu bengine, anaweza kajibomoa mwenyewe kwanza mbele ya kubomoa batu bengine. Kama mtu anabomoa batu bengine ama anabomoa taifa ingine, ni kusema kwanza yeye alishabomoka, kwa sababu maandiko nasema kinachojengwa na Mungu kile kinasimama imara, lakini kile akijengwe kio kinaangukaka. Na maandiko tena nasema kile uko nakyo njo kile utapatia batu bengine, lakini ndani mwako kama zamani ulianguka, kama zamani ulibomoka, biko nguvu ujenge taifa ingine, biko nguvu ujenge batu bengine. Nitaanza na verse moja mzuri sana, ile ni tutaisoma mzuri na Bwana atatuwezesha na atatupatia nguvu. Tutaanzia mu kitabu kimwana kipendaga sana, tutaanzia mu Esaïe chapitre 14 verset 3. Chapitre 14 verset 3 anasema hivi: na itakuwa katika siku ile wakati Bwana atakapokupumzisha toka huzuni yako na toka taabu yako na toka utumishi ule mgumu uliotumikishwa, utanyanyua mezali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema, mwenye kuonea amekoma namna gani? Na umekoma muji wa dhahabu. Umekoma muji wa dhahabu. Bwana amevunja gongo la mabawa, fimbo ya watawala, yeye aliyepiga mataifa ya watu kwa ghadhabu kali, kwa mapigo pasipo kukoma. Yeye aliyetawala mataifa kwa kasirani, hanazibiwa pasipo huruma. Dunia yote inapumzika na iko kimya, wanaanzisha kuimba kwa nguvu, hata misunabari inakufurahia na mierezi ya Lebanoni ikisema, tangu ulilalishwa chini, hapana makataji miti aliyekuwa juu yetu. Hakuna mkataji miti aliyekuwa juu yetu. Adeze toka chini imetikiswa kwa ajili yako, kukutana na wewe kwa kuja kwako, ikiamsha wafu kwa ajili yako, hata walio wakubwa wote wa dunia, ikinyanyua ufalme wote wa mataifa kuondoka kwa vita vyao vya ufalme. Hawa wote watajibu na kukuambia, wewe umekuwa dhaifu kama sisi, wewe umekuwa kama sisi, utukufu wako umeshushwa Adeze, na sauti ya vinanda vyako funza wametandikwa chini yako, na vidudu vinafunika. Umeanguka toka mbinguni namna gani? He Lucifero, mwana wa asubuhi, umekatwa hata kufika udongo, wewe uliyeangusha mataifa. Tunaishia kwanza paduza. Bwana atubariki tena.
Amen.
Kama nilikuwa nasema kwa sababu ya Lucifero nilikuwa nasemezea ili tuelewe. Kama unasikia patatu, Bwana akasema inakuwa wakati ya kupumzisha sasa wale waliotumika kwa hali ngumu, Wale waliopigana vita ya nguvu. Wewe sina ya leo ni kusema mwombaji ni silaha inayoweza kupomona na inayoweza kujenga tena. Alafu ni wakati mzuri tutajifunza ili tujue gisi tutajenga na gisi tutabomoa. Kubomoa sio kubomoa tu mtu mwingine, ila ni kwanza kujibomoa kwanza mwenyewe na kisha unabomoa mtu mwingine. Kwa hiyo kujenga, unajenga wewe mwenyewe na kujenga mtu mwingine. Kama unajibomoa wewe na bengine utawabomoa. Kama unajijenga mwenyewe na bengine utawajenga. Tunashindwa kujijenga si benyewe kwa sababu sisi ni taifa ambao tunaojiona gisi tulivyo na gisi tunavyoishi kuwa imetufaa na imeenea. Kitu cha kwanza kinachofanya mtu abomoke ni kujiweka kujua zaidi ya batu bengine. Hicho kitu ni kitu cha kwanza kinafanyaka mtu ajibomoe mwenyewe, kwa sababu ukijiweka kujua kuzidi batu bengine ni alama ya kwanza inaoneshaka alama ya majivuno na kiburi, na inafanya mtu aanguke na asisimame tena. Kwa nini? Paulo alisema ukitaka kuishi na kuendelea, wewe ona mwenzako kuwa wa mafaa, wewe ujione kuwa wa bure kushinda batu bengine, hapo utajijenga. Ni kitu cha kwanza, kwa sababu ukiona watu wote hawana mafaa, ukiona watu wote hawaeneani, maana yake na pale huko utajikuta unaanguka. Kitu cha kwanza, Bwana alijua akili ya shetani. Shetani alikuwa anajiona kujua kushinda batu bengine. Maandiko nasema kama unashuka wewe ulisema nitajenga enzi yangu juu ya nyota ya Mungu. Mukizazi kyako na mu batoto yako munyumba yako uwe na alama ya kuvunja kujijua kuzidi bengine. Kumbele ya batu bote uwe na jivunja, usiwe kujua kuzidi bengine, kwa maana maandiko yako wazi, wakati mtu mwenye akili na mtoto wa Mungu mbele ya kusema ni mtu anayejichagulia na kutambua nini nitaongea na nini nitasema. Wakati unapojipanga inakuwa ni alama ya kujijenga. Alafu kama hauna kizuizi, kitu cha pili, kama hauna kizuizi mukusema na mukupanga, utajikuta ulishabomoa na ulishaharibu mwenyewe, sio kwanza kwa mtu mwingine. Ukisema kitu kile kenye weye hauko wala kile kenye weye hautaweza na kukisema, unajibomoa mwenyewe, kwa sababu kitu cha kwanza, kila mtu atakuacha, atasema anajua. Ndio kitu cha kwanza watu watasema anajua, na Mungu atasema alishaeneana vile anaeneana, kumbe hafanye kwanza vile anaeneana. Ndo kitu kile kenye cha pili unapasha kujua, wakati uko naongea uwe mwerevu, kwa sababu maandiko inasema asema ni weye juu ya ulimi wako kuna uwezo na kuna nguvu ile inayoua na inayojenga. Kile utakachosema ndicho kile nitakachokifanya. Ule ni Mungu anasema jambo hiyo. Ilikuwa anasema kwa sababu ya kujijenga. Kitu kingine, wakati mtu anakuwa mtu wa dhamiri chafu, anakuwa ni mtu ule anajibomoaka mwenyewe. Ndio kwa maana maandiko nasema tuwe na dhamiri safi ili tumuishi Mungu. Bukubwa bwa Mungu abutumikaki mzamiri chafu hata siku moja. Bukubwa bwa Mungu abutumikaki katika zamiri chafu. Anasema siwezi kugawa utukufu yangu kwa utukufu kuna mtu mwingine. Maandiko inasema mu Apocalypse, shetani wakati alijitia akajiweka nguvu, akasema mimi nitajenga juu ya nyota ya Mungu, nitakuwa juu yake. Shetani, maandiko inasema alishushwa mpaka chini. Kushushwa kwake Akupunguzwa hata nguvu moya. Maandiko nasema mkitabu cha humu mu Ezai tunatoka mkusoma Isaya sura yake ya 14, ukisoma pale ukishuka utasikia maandiko nasema alishushwa na nguvu yake yote. Na nilisemaka tena siku ingine, Mungu anyang'anyaki nguvu ya buombaji ile uko nayo, anyang'anyaki nguvu ya mtoto ya Mungu bule uko nayo, anyang'anyaki kitu kyokyote, kwa sababu shetani naye anaitwa mwana wa Mungu. Usisabu hicho kitu, naye anaitwaka mwana wa Mungu. Kuna mahali anaitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo alijua na alitambua kila nguvu yote ya Mungu. Wakati ile alijipanga, akaanza kujibomoa mwenyewe. Kitu kingine, kujibomoa wewe mwenyewe ni kuzoea anayekuongoza na anayekusimamia ndani ya nyumba yako, ndani ya maisha yako, ndani ya makazi yako, ndani ya entreprise yako. Ukikuwa na zoea ule anayekuongoza na kumuona kuwa munakuwa naye hatua moya na munakuwa naye mwali moya, ni kitu cha kwanza cha kujibomoa mwenyewe na kinachokuharibu mwenyewe. Kwa sababu gani? Ukimzoea utajikuta nguvu yako na nguvu yake unaiona inakuwa sawa. Kunakuwa wakati mtoto akizalika anakuwa mtoto ana na kapasite ya kufanya vile mama yake anaweza kufanya wala babake vile anaweza kufanya, lakini kuna kuwaka dimension moya ile Baswahili banasemaka mtoto akikomea anakuwa ni rafiki, ana mtoto tena. Pa ile hatua mtoto anajionaka kuzala, mimi naweza kuzala, kuishi mimi naweza kujichunga, kila kitu mimi naweza kufanya. Anasabu kuwa kuna kitu kingine kile atakutana nakyo na kitashinda atashindwa kufanya mu maisha yake, na anabidi arudie kwa baba yake wala kwa mama yake. Lakini akisharibu kula natoka biko nguvu tena ajengwe na asaidiwe. Maandiko nasema sisi ni hekalu ya Mungu ambao sisi tutajengwa juu ya jiwe lisiyotigisika, lisiyokuwa na mashaka mashaka, lisiyokuwa linaanguka anguka. Tulikuwa Simeoni, mtu anayekuwa wa kutenka tenka, lakini leo Mungu akatutosha Busimeoni, akakuya kutuweka kwenye mwamba, na hiyo mwamba tusimame imara na tuwe na nguvu na tupande tuongezeke. Ina maana bila vitu vyote nataja juu ya kujibomoa kwa upande, unapaswa unabitosha ndani ya akili yako na ndani ya maisha yako. Note bien, mtu akiwa na ile akili na ile hatua, hata ndoto yake inafatanaka na ile. Bwana atubariki tena na Bwana asifiwe tena.
Amen. Amen.
Sikia nikwambie, kuko bitu tunashindoka kuelewa. Kuko bale banakuwaka bale tunaitaka sema eko na esprit faible, angaliki na roho ya chini sana. Bale batu banalotaka hata bitu alianza kusikia. Bale batu banalotaka hata mafilme ile alianza kuona, anaona filme we, akiona filme ya karate sana, utaona kundoto anaenda kulote kuna pigana sana, na talamuka sana, nilitumika sana, nilibapika au kubapika. Ulikufanya incarnation, ni ile nguvu ya giza, ile nguvu ulianza kuona inakuakompanye, unaingia nayo na mundoto. Sasa wakati unaingia nayo mundoto, kama uko na esprit faible, shetani anaweza kaitumia na kubeba mauso ile unajua, na unapigana nayo unamaliza na kusema asubuhi niliona mchawi, na wakati nilimuona mchawi nilimupiga sana. Kumbe haiko tatizo ulimupiga sana, probleme yako ni moya, kitu kile ulifanya ni bile uliona ndo bile vinakuya. Mtu akikutana na nyoka busiku anaenda kulota nyota iko na mutisha, iko na mwogopesha. Ule mtu iko na esprit faible. Hata kama akikuwa analeta mandoto yake, mara mingi akiwazia mtu kitu kibaya, na ndani yake ataenda kulota kitu kibaya na atakileta, na atasema oh, niliona hivi, niliona hivi. Un intercesseur, wakati yako na ona maono, wakati yako na tabiri, wakati yako na sikia, anapaswa kutenir compte ya esprit yake iko fort ama iko faible.
Kile kitu sisi waombaji tunapaswa kutumikia hapo, sensibilité spirituelle ni ya bumungu ama ingaliki ya bumutu, ni ya giza ama ingaliki ni ya Mungu. Tunapaswa tujue na tuelewe, kwa sababu kama sensibilité spirituelle ile kuelewa na kusikia kitu fulani, kuhisi kitu fulani, ingaliki ni bumutu, ujue na mandoto yako yote itakuwa ni bumutu. Usiseme mimi najua kulota sana, nasikiaka sana, na kemeaka sana, nafanyaka sana. No, kama sensibilité ingali vile, na njoo utaanza kusemaka kwa jina la Yesu nafukuza pepo, na pepo hakuna pepo itatikisika, itabakia vile vile. Na wakati mwingine kama unaichokoza kweli, napende kuchezesha ile siku, utaichokoza ndo itakupika wala itakucheka sana, na hakuna kitu utafanya. Pepo ni kawaida, kama inaanza kwenda inaweza kukuita au ungaliki mtoto, inaweza ikakucheka, lakini kama uko na uwezo itatoka, itaenda. Sasa kama una lolote hautaweza kufanya. Na ole wako ukikutana na pepo ile nasema pa kwenda nitaenda na mtu. Kuna kaka ingine nasema pa kwenda munipatie wa kwenda naye. Kama unafanya mizaa utastuka inaua mtu na itakuwa shida yako. Juu ya nini? Esprit yako kama iko faible inaikalaka utilize na inakuwaka communiquer, inakuwaka inspire. Tulisemaka huyu mtu wa Sauli alisukumwa na pepo chafu ikamwikala ndani. Mbele ya kwanza wivu ulikuwa ndani, mawazo yake ilikuwa ndani, na ile pepo ikamuinspire, na akasema hiki njo kile kenye mimi nilijisikia au kujisikia kilikuya ni wewe ulikuwa na kiwaza. Wakati unakiwaza na inaanza kukubomoa mwenyewe. Oh, mimi naona tu sawa huyu mama aikalage tu serie, ana tu sawa. Mimi naona sawa frère ni mtenda zambi sana. Mimi naona sawa huyu habitatoka mundoto bile, binatoka mu mawazo yako. Na wakati unafanya vile au mubomoi yeye kwanza, unajibomoa wewe mwenyewe pa ile position ulikuwa nayo. Wakati tuko naomba pamoja, Baba katika jina la Yesu, Baba, kuko bitu biko naongezeka, tuko na discharge. Ujue kwamba katikati yetu kuna nabii, katikati yetu kuna wa matendo ya uwezo, katikati yetu kuna mhubiri wa nguvu, katikati yetu kuna watu wa kuachana, mwimbaji nini. Wakati tunakutana pale tuko nasema Baba tunatenda, tuko kama mlima wa Hermoni ule eko naangusha umande kumilima ingine, mafuta ikiwa kwenye kichwa kimoya, utaona inashuka inagusa kwa mtu mwingine na inaikala. Ndio kwa maana utaona bale banafuata mtu fulani, wala bale batu wako namfuatilia kuomba, akisema hivi wanasema, akisema hivi wanasema, akisema hivi wanasema. Utaona na hali yabo ya miombeo inaanza kwenda inafanana, kama vile ile mafuta inagusa. Mimi mtakuwa fasi moya. Utaona bazee ba kanisa beko ba mingi sana, utaona bachungaji beko ba mingi sana, lakini batoto ba Mungu mule bakianza kukomea, kila mtu utaanza kumuona anaanza kukomea na hali yake. Utaona hawa wanafanana saa mzee huyu, hawa wanafanana saa huyu mzee, hawa wanafanana saa huyu mzee. Juu ya nini? Kuko mafuta ile beko naenda banariti na kuishi na kuipokea, ikale ndani mwabo na itende kazi ya Mungu. Bwana atubariki tena.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Kitu kile niko naongelea mtu hawezi kukielewa leo, lakini atakielewa wakati uko nakuya na wakati uko naendelea. Mimi nasema kitu niko nasemea kwanza juu ya kujibomoa mwenyewe. Kubomoa mtu mwingine habiko shida sana. Habiko shida sana kwa sababu wewe ukijibomoa unajiua, na ukishajiua hakuna ule atakusaidia. Hata bakubirie, hata bafanye je, hakuna ule atakusaidia. Maisha yako unaipoteza na unaiharibu. Maisha yako unaua. Hata kama tutakuwa tunaomba hapa, kuko wakati mwingine mko na mtu mko naomba naye, Baba tushushe moto tuharibishe kila bachawi bote, kila banani. Yeye bachawi aoni mchawi mwenye anatesa maisha yake wala nini. Yeye unaona mchawi hivi hivi, niko hapa, niko naona mwenzangu yuko hapa, njoo niko naangalia ni huyu huyu. Ndio concentrate sana, Baba namshushia moto, Baba namshushia. Ole atume kule, yeye anatuma hapa hapa. Baba namshushia moto, huyu mama simuona tu serie. Baba namshushia, unamshushia moto tangu unaanza muombea atenki, atigisiki, utamzunguluka we, kumzunguluka we, lakini hautaona ule mtu kutigisika. Juu ya nini? Ile ni mawazo yako tu, ushabomoka zamani.
Wakati unabomoka sasa, ndo unakuwa na confusion mwakili, ndo utabomona bantu na mupomona. Kesho unamsikia asema no, mimi kichwa kiko nauma, maombi yangu ilifika. Ilifika wapi? We maombi yako inafika kama mwesheke ya watu. Weye hiyo haiko maombi. Hiyo haiko maombi. Hiyo uko nafanya.
Amen. Amen.
Hiyo uko nafanya ni kuanguka, ulishaanguka. Alama ya kwanza ya mtu kuanguka, atajiona mawazo yanakuwa mingi sana. Mtu wa mawazo sana ni mtu mwenye kuanguka. Mtu wa boka sana ni mtu mwenye kuanguka. Mtu wa mandoto paka ya vita siku yote, siku yote, siku yote, siku yote. Ye anaonaka aonaki kizuri kwake, jua ulishanguka. Unastahili uangalie jinsi ya kuregle ile vita. Usiwe siku yote unafukuzwa, unafukuzwa na kiula, unafukuzwa na nkuku, unafukuzwa na inzi tu hii anakufukuza. Make weye hauna na kile kitu, kile kiko na resiste muombaji. Kisha muombaji pa kulala ndo Biblia paka kukichwa siku yote. Unaona kama Biblia paka kukichwa. Unaweka imani kwa Biblia. Biblia yenyewe ile yenyewe unaisomaka ni kuisoma ni vile vile. Sasa unaona maandiko yenyewe unaishakiaka. Hapa Mungu kabisa, Mungu hapa nilandaka tu. Wewe muombaji mzima. Sasa tena unategemea nguvu itoke kupitia neno. Ulishapomoka, ulishaangukaka. So tukikuwa na wewe hata mkuomba hapa ndio unapoteza wakati. Utakuwa bado unahubiri wewe pale huko sea. Yeah. Sasa utupatia kama mahubiri yako ndio kusimama hapa. Mwache, mwache buloji, mwache bongo. Tuko nasema nini? Tuko nasema kile kenye kiko natoka ndani mwetu. Ndio kile kiko naenda kusema kwa watu wengine. Tuseme ndio kwa maana napendaka wale wanaomba wasema tunapenda roho ya Mungu imuongoze, hapana yeye ajiongoze. Kwa sababu mtu mwingine atakuwa na kasirani yake kule eko, anakuwa nayo kufika hapa. Ndio ile kasirani atakuwa kutuishia hayo hapa, kutuishia hayo hapa. Ndio tunasema amen, amen. Hatuna na shida ya kubomoana wenyewe. Tuko na shida ya kubomoa kambi ya pili. Bwana tubariki tena. Kwa sababu ndani mwetu muna uwezo, ile uwezo iko ndani, Mungu kama aliiweka, haiko juu sisi tuanguke, haiko juu ya sisi tuharibike. Kama Paulo alisema tuwe na silaha ya kiroho, ni kwa sababu alijua hiyo silaha ya kiroho itatujenga kwanza sisi wenyewe na itatunenepesha sisi wenyewe, na kisha tutavunja sasa ile uwezo. Nitamipa point nyingine, ile note bien. Pepo kuondoka, siri kubwa ni hii. Kama tunaanza kukemea pepo na kufukuza kwa jina la Yesu, na kufukuza kwa jina la Yesu, ule pepo aendaki tu. Ule pepo kitu cha kwanza anatokaka mwa ule mtu. Ile kitu kielewe, ukisikie. Anatokaka kwanza mwa ule mtu. Anakuingia kwanza we mwenkuomba, we mwenkufukuza. Ndio kile kitu mwanze kuelewa. Anakuwa kukuingia kwanza tu. Akisha kukuingia ndani, anajikuta anashinda kuresiste, ndo anatoka, anaingia mwa ule mwenye alikuwa anasema hapo. Na utasikia anasema mimi naenda, mimi naenda. Uko moto sana, uko unatulunguza. Tatizo alikuwa anakupima, anakuta ndani mwako muko bien armé, ukishajifunga mzuri ndo anaenda. Lakini kama akiingia anakuta mbo rafiki yake mule ndani, hakuna kwenda. Anawakuta mule bashaikana mule ndani, ndio kumwisho atakuuliza we ni nani? Ndio ulizo atakuuliza we kwanza ni nani? Oh, mimi ni fulani. Oh, mimi ni fulani. Pale pale ataanza kuresiste, hataenda na atakupika. Lakini kama anaingia anakuta biko nguvu, anaweza kukuuliza we ni nani, lakini hata resiste, utamsikia mimi naenda, sitaweza kuishi tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakuta kitu tofauti. Kwa maana unaona baombaji anaomba sana miaka, anaomba sana masiku, anaombea nyumba yake kwanza. Anajikuta akiisha maombi ndio kuchoka sana, ndio kupondeka sana, ndio hapana. Haiko kusema ulibapika sana. Tuko nasema kwanza ba nyumba yako. Tuko nasema kwanza kizazi chako. Haiko sema ulibapika sana, ulibangusha sana, wewe ndio ulipigwa sana. Kiuno kinauma, nini inauma, ulipigwa sana. Kinakuomba ungaliki na esprit faible. Unapendeza ile esprit uiaugmente tena, ipande tena. Ule anapiganaka ni yeye anachungaka majibu na maresulta ya badui yake.
Kule kwenye alituma moto, banakuwa je? Banafikia wapi? Banaishia wapi? Kwa maana bachawi banafanya kazi mugiza, asubuhi balishalamuka, banakuya beko natafuta kutuuliza, haba batu balifanya nini? Haba batu banakuwa je? Haba batu banajisikia je? Haba batu banafanya nini? Tuwe na nguvu kwanza ya kujijenga mwenyewe. Hatuwezi katala kuwa unaweza kuwa mbishi kwa sababu ya kile Mungu alikufanya. Juu kwa sababu kule Mungu alikuita, sisi hatukukuwa hako na hatukujua. Lakini uwe na control. Kia kukuangusha ukatale, lakini kia kukujenga simama, ili usijibomoe mwenyewe. Hatuna na shida, sisi hauwezi kutubomoa, tulishasimama mwatua. Sisi hatuna na shida. Ndio kwa maana maandiko nasema mzuri, kama zawadi haina na mafaa tuifunge. Ni Paulo alisema. Sio kusema tunatetemeka tu juu mtu anasema kwa lugha tutetemeke, juu mtu anatabiri tutetemeke, juu mtu anaona sana mandoto tutetemeke. Hapana. Kuna kwa wakati mwingine kama mtu anafanya zawadi yake haitumiki sawa, kuna kwa wakati mwingine inakuwa bloke kwanza na kuitumikia hapo, kuiangalia. Bwana we, kuanzia leo Bwana, katika jina la Yesu, roho ya Mungu inakalaka inatiku manabii. Kuanzia leo kwanza hautaanza kuona kwanza. Tuangalilie kwanza matendo yako na hali yako. Kwa sababu vitu vingine vinaweza kuwa mkarakteri yako unavipeleka mkiroho, hali yako unavipeleka mkiroho, kuanguka kwako unafananisha bengine, wewe mzamiri yako unafananisha bengine, pale hatutapomona. Hata tuseme tunastahili kuwa mkimoya ndani ya umoja, yeye ataanza kupenda uwe mkimoya ndani ya umoja, vile gisi yeye eko, vile gisi alishanguka, si bote tukue vile. Vile gisi eko naishi nji bote tukue vile. Vile gisi eko ndo eko batu abana tu sawa, abana tu sérieux, abana tu sérieux. Ina sema abana sérieux. Tutafute mbele na sériosité na wewe ile uko nayo. Iko je ile sériosité? C'est pourquoi maandiko ilisema bale abakukuwa pamoja na shie bo benye balifanya nini? Balituacha. Ile ni maandiko ilisema. Kama unaona sema nono hauna pamoja nabo, vomie mbele unajiangalia. Sema niko sawa wala siko sawa. Kwa sababu vita ya kiroho kile niko naisemea, kama utupi mzuri mishale yako itaanza kupika we mwenyewe. Itaanza kukuatake we mwenyewe. Kwa sababu maandiko yanasema alitupwa na uwezo ile ile moya moya, akupunguziwa, anashushwa mpaka chini ya Hades, anawekwa kwenye udongo, na pale binanda na binumbi vikaanza kuchezea pale. Usikuwe na hatua na neema, uko naomba sana lakini mapepo, vita, mabitu gani biko nachezea pa maisha yako, biko nachezea pa mambo yako. Manake ulishushwa, uliwekwa chini. Inakuwa bidii sasa sisi waombaji tutoke pale tuliwekwa, kwa sababu Yesu mwenyewe alishatoka kwenye kaburi, jiwe litoshwa. Na wewe shutoke mule chini huko, shutoke mule chini huko, na Bwana atatubariki na Bwana atatuweza. Nilikuwa nasoma kwa andiko moja mwisho kutoka mjibomoa mwenyewe katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, chapitre 4 verset 14. Première Timothée chapitre 14, chapitre 4 verset 14. Anasema nini? Usiache kutumia zawadi iliyo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Usiache kuitumia zawadi iliyo ndani mwako, ile ulipewa kwa unabii. Mwingine akatabiri, mama wewe utakuwa mwombaji wa nguvu sana, utakuwa na tabiri sana, utakuwa na imba sana, utakuwa nafanya hivi sana, utakuwa na nani sana hivi. Usiache kuitumia. Tena anaongeza anasema, wala kwa kuwekewa mikono kwa wazee. Kuanzia leo le sorebla, waanze kusema kwa neno mpya, wewe waanze kutabiri, waanze kufanya hivi. Ile ni nabii anatangaza kwako, ile ni unabii banatabiri kwako, banakuwekea mikono. Wakati watakuwekea mikono na utaishi makubwa. Maandiko nasema Premier Timothée chapitre 4 verset 14, usiache kuitumia hiyo zawadi uliyopokea kupitia kukutabiriwa wala kupitia kuwekewa mikono na bazee. Juu ya nini nasemea hivyo?
Mtu ule alishajibomoa, kuongezeka na kupanda tena akutokani tu na maombi yako tu. Kuko resistance ile iko pa maisha, iko nguvu sana, kwa sababu kuko benkukuikalia banayua akili yako yote, politiki yako yote. Bachawi benyewe shi banaenda kulomba kako rendezvous, banaenda kulomba kako secours. Badi mkuye tusaidiane, badi mkuye tuniwezeshe, tupigane, tupige huyu mtu, tuvunje huyu mtu, tuharibu maisha yake. Anaenda lomba bunduki bwa huyu anabuleta hapa, analomba hiki anabuleta hapa. Sasa sisi waombaji hatukuwaki na ile conscience wala ile nguvu ya kusema no, ule mama anaombaka sana, mkusema kwake kunaweza kukatusaidia, mkuomba kwake kunaweza kutusaidia, huyu hivi kunaweza kutusaidia. Kumbe tuungane, tutumikishe ile nguvu na tupigane na tutupiganie pamoja. Lakini olea kujenga, tuko na jibomoa, unajibomoa mwenyewe, na ukijibomoa mwenyewe unajua sema hakuna buzima tena kumbele. Na hata kama tuko naomba, tuko napigana vita, tupomone, tunabomona, tuvunje, tunavunja, mwenzetu hatuna naye pamoja, tunazungulukana. Igusa vile ni ba Japonais beko inaenda kuvita, katikati yabo peko mtu mkubageuka, ama ni shiba Kongole tunaenda kuvita kupigana na Barwande kule, ndio ushasema gugu gugu, mwingine eko akukugeuka yeye, ole kupiga masasi kumbele, ataanza kupiga masasi mu mkongo yako, inapiga masasi mkongo yako. Kia msingi utajikuta mtu anaanza kupiga badui. Kama mnaenda kumavita kulokota wale watu walikufa, mara mingi ukikuta masasi iliingia kumkongo, ni ndugu yake alimupika, ana bale benkuwa kule. Na njo kwa maana hata kama tunafuatilia mzuri musheria, bale bote wanakuwa na mabunduki manyumba yabo. Kile kinakuwaka kama anampika mtu lisasi pa, akimupika lisasi, bale benye bashandikishaka beko na mamikanda ya mabunduki ile beko nayo, sheria inakuwaka pale ni bakikuatake njo unaposha kumupika nani masasi. Hata kama ni mtu wa nyumba yako anakuatake, anaweza kumupika masasi. Sasa kumupika, asimupike mumukongo. Akimupika mumukongo, maana yake peko mambo. Ulimupika je mumukongo? Maana yake ulimuonea. Yeye anapaswa afanye nguvu amupike bunduki kumbele huku, kuuso yake kumbele huku. Masasi bakiangalia iliingilia kumbele ikatokea kumkongo, pale batasema alikuwa mu defense, alianza kujiokoa kwa sababu hii ilikuwa ni atake ya nguvu. Hata pale akipika bongo bwaje, kwanza lisasi linamsaidia vile liliingia. Sasa kama akipika bongo bwaje lisasi liliingia kumkongo, patakuwa mambo hapo, batafuatilia. Ni sawa sawa na si baombaji, tujue masasi yetu tuko naipika je. Huko unamuona adui yako kwa hali yake kawaida, ama uko naona kia nyuma ndio uko natandika, naona saa, nasikia saa, naelewa saa. Ifo kuevitaka ndoto ya kusema niliona kama, nilisikia saa, maunabii ya kusema niliona saa, nilisikia saa. Ile maunabii inauwaka kwa sababu ana na precision, akuona chochote. Bo nilianza kumuona tu saa vile ni mama fulani, mama nani, ulianza kufananisha. Nilimwona saa ndugu fulani. Kuwa na precision ya kile kitu uko nafanya pale, hautajibomoa na hautabomoa watu wengine kama uko na precision. Mazawadi yetu iwe na precision, tuwe tunaangalia kile tuko natumikia na kile tuko nafanya. Bwana atatupandisha tena na atatuelewesha. Inaweza kuwa na mandoto ya watu ama maunabii ya watu. Nafanya hata masiku sina nayo hata shida, silishafika message, sina nayo mbio, silishafika message. Iki Mungu alisema ni ukweli ama haina ukweli? Sasa utakuwa unaangalia yeye atabiri yake lwake. Tulishapata. Kama unaona mtu eko na mkovu ya vita, eko na alama ya vita, anakuwaka mtu wa kutulia, anakuwaka mtu wa kuvumilia, anakuwaka mtu wa hekima. Lakini ule yapata mkovu wa vita, anafaka tu ni proko tu, anasikia tu masasi analokota mbio mbio, hayajuaka lisasi vile gisi inakuaruzaka, inasikilikaka. Ile unabii, ile kufukuza mapepo, ile kuhubiri, ile kufanya lolote ni silaha tunayotumikisha. Wakati unahubiri ni silaha unatumikisha, inakujenga mwenyewe, inajenga mtu mwingine. Yesu akamwambia Petro, Weye ule anachezaka na upanga anakufaka kupitia mupanga. Unaweza ukakufa kupitia neno moya moya ile wewe uko natumikia, neno moya moya ile wewe uko napigana nayo, neno moya moya ile uko nasoma inaweza ikakuua wewe mwenyewe kuisoma. Ndio kwa maana uwe tayari sana, usijibomoe, kwa sababu maneno yenye uko natumia inaweza ikakuua we mwenyewe na inaweza ikaharibu maisha yako mwenyewe. Cha kwanza kinauaka ni cha ndani yako mwenyewe, ndio kitakuua. Cha kwanza kinabomoaka ni cha ndani yako mwenyewe, kile kitabomoa. Sikia nikwambie, kama ulishajengwa, kama ushajijenga ndani mwako, na muovu akikuya utamtambua, asema huyu ni muovu, hii ni ubaya, hii ni misemo mubaya, hii ni mipango mubaya, kwa sababu uko bien arme, uko bien securise na ushajipanga mzuri na ulishajiweka mzuri. Silaha unaweza ukajibomoa, mwombaji unaweza ukajibomoa kwa kutumia mahali ninasema, na unaweza ukajijenga tena kwa kuwa na mahali tena ya kutulia, ya kuvumilia, ya kuwa na hekima, ya kuwa na akili, kwa sababu roho ya Mungu bila akili, bila hekima haina na kazi yoyote. Hapo tutasema ni shetani anatumika ndani. Kama tunakosa hekima na akili, tunasema shetani kabisa huyo, kwa sababu naye anatumikaka na nguvu moya moya. Tunasikia sema alitupwa na nguvu, lakini kutumika kwake atumikake na akili na hekima, atuli yake anakuwa juu ya nini? Kwa sababu akiona kitu olea kuvumilia, anaendaka mbio, anaendaka kwa wepesi zaidi. Ndio kwa maana kama unafia kujenga, unafia kupanda, unafia kufanya kazi kubwa, wewe kama muombaji unapaswa kutumia kuangalia silaha yako mzuri. Hii silaha mimi natupa kweli ni kwa adui ama inarudia kwangu? Kweli ni maisha yangu ama inaenda fasi nyingine? On donne ce qu'on a, tunapanaka kile tuko nacho. Kama we uko nguvu sana kwa maombi, bale bote utaanza ukisiku ya kuomba kwako unaongoza batu utaanza kwenda unaongeza yako nguvu ya maombi ndani. Hapo bote utaanza kwenda unaongeza. Sasa mimi naanza kusemea juu ya kujenga watu wengine. Utaanza kwenda unaongeza yako nguvu, unatongeza yako na sisi kama tunapungukiwa pale, unatongezekea yako pale juu. Ni maandiko nasema c'est le fer qui accuse le fer. Ni kyuma kinanoa kyuma kingine. Haiko jiwe yende noe kyuma. Ile ni makosa. Kama unanoa jiwe na kyuma, kitu kimoja kitaisha pale. Lakini kama kyuma na kyuma binaendaga binaishia pamoja, kwa sababu vyote biko na jinoa, kisu na kisu, chwa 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 chwa, iko naenda nafanya nini? Iko naenda inajiongeza yote makali na kuisha inaishiaka pamoja, kwa sababu ni kyuma na kyuma. Lakini kama unanoa jiwe, uko unanoa na kyuma, kyuma unapitisha ujiwe, hapo utapungukiwa, hapo utaribishwa. Mtu akikuwa na ubiri, eko na upako na neema ya mahubiri ndani mwake. Wakati eko na tangaza, eko na ubiri, eko na tangaza, utaona na batu beko nagusiwa. Haina kugusiwa paka wanasema amen. Kuko watu wengine wanagusiwa beko kimya. Na utamsikiaka anasema oh hivi na hivi, eko kimya kabisa. Lakini mwenye kugusiwa. Na ule mwenye kusema amen, labda anasikia mtu kitu kimoja cha kumfurahisha, moja kumchekesha, ndio anasema ako amen. Juu ya nini? Juu ya mcheko tu. Acheke yeko tu. Ama unakotola, watu wengine wanasemaga amen juu unakotola kuhubiri au kuhubiri pale mzuri. Ola kutaya Esther, wewe unataya, unaenda kutaya kwa mtu mwingine. Unasikia atasema amen. Sasa unawazia sema amen, message inafika mzuri. Kumbe anacheka hapo pa ile fasi. Juu ya nini? Ni juu kusema amen haiko kusema unafanya kazi. Kuko kufanya kazi ni batu kubadilika ndani, ni batu kugusiwa ndani, ni batu kuishi makubwa ndani. Tutasema tuko natumika kazi sisi waombaji, wakati watu wanaanza kushuhudia, oh Bwana natubariki, tulikuwa hatuzali tunazala, tulikuwa tufanye hivi tunafanya, au tunasema tulifanya kazi kabisa. Hapo Bwana asifiwe na abudiwe, kwa sababu kazi ilitendeka. Sasa kama tutakuwa tunaomba, marketi ni mingi, lakini maushuhuda ni ya kutafutisha, ni ya kuforce. Si unashuhudia kwa kwanza Mungu alikutendea. Mtu kama anajama mkushuhudia, ujue ayakutana na Mungu. Mwenye kukutana na Mungu abamuulizaki. Yesu anaanza kubambia, hivi unaona hapa usibiseme.
Bishia hapa hapa. Yesu ayafika hata mbali sasa weye. Kumbe wewe ndio ulifufuaka ule mtoto alikuwa amekufa miaka 12 kule. Ule mtoto wa Yairo, wewe ndio ulimfufulaka. Yesu anaanza kushtuka, sili bambia basi sisemi hapa watu. Ile matendo makubwa inasukumaka kwa sababu mu français tunasemaga c'est par l'abondance du cœur qui fait que la bouche parle. Ni kwa ile nani mazuri wala ile amani ya roho inasukumaka kinywa kinasema. Toa tunasema tu mtu ashajikalia tu anajisemea, anajichekea tu. Mama ni nini? Mwache tu niseme bayama. Hiki niliona kinanishindia kipimo. Ule mtu aligusiwa. Lakini kama mtu hayafika mkugusiwa, hata kama unakuwa watu wale wapendao kushukuru, haiko wote. Lakini wema ukishaingia, vizuri vikishaingia, hata vitosha nje. Na kuna ule atavizuia. Kinywa kiwezi kuzuia. Hata kama anakuwa na masiri ya je, mpaka itatikisika tu. Mtasikia kutosa, huyu bwana kabisa alibarikiwa. Sasa unaona mtu anajificha ficha, aka anaficha, aka anaficha, hayakutana na Mungu bado. Hayakutana na Mungu bado. Tuliweka, alileta reketi na hiyo reketi angaliki. Hayakutana na Mungu. Siku atakutana naye tutaijua na tutaisikia. Bwana ni mkubwa na Bwana ni mwema tena. Ndio kwa maana mimi napendaka mtu anasema kwa Yesu ni Bwana. Nampendaka sana. Kwa sababu najua kule alinitoa na najua kile mimi niko. Najua kule kuna nipeleka na kile kuna nafanya kwa maisha yangu. Ndio kwa maana nilikuwa nasema vile. Kujenga watu wengine pale mimi sisemei kujenga watu wengine kubahubiri mzuri, kubafanya hivi. Ile mimi sisemi kujenga haina njo kujenga watu wengine, no. Ile sisemi vile. Mimi kujenga watu wengine kule mimi nasimamia hapo. Kama wewe unabachambulaka, unabazarauliaka, unabambiaka makosa yao, unafaka hivi na hivi, unaweza ukamwambia mtu kosa yake, lakini kama ndani mwako hamuna uwezo ya kujenga, hautajenga kitu. Ule mtu hawezi kusikia kile ulimwambia, na utasema angali mimi nilimwambia tu wa kutubu, lakini mtu wa burebure atamwambia mama hapa acha hivi unafanya, anasikia. Na unasema huyu mama asikiaki mashauri hata mimi namshauria. Wewe kwanza mwenyewe unaenda kushauriana, unasikia kama shauri? Kama usikiaki mashauri, ndani mwako muna uwezo ya kustosikia mashauri, na ukipeleka na ule mtu hawezi sikia mashauri kwa sababu ni uwezo iko ndani. Ni wanasemea sasa kujenga watu wengine. Kama wewe hauna na uwezo na mamlaka ya kupanga vitu vikubwa mu maisha yako, kufanya mambo makubwa mu maisha yako, na hata ukitangazia watu wengine mutabarikiwa, mutafanikiwa, hakuna ule atafanikiwa, ule atabarikiwa. Ulishabapomona zamani, ulishabaua zamani, kwa sababu wewe mwenyewe uko unatangaza, hauko kile kenye uko unasema. Yesu alikuwa kile eko na ndio alitaka sisi tukikue. Bengine balianza tu, maandiko nasema nini? Kupita kwa Petro natembea tu, kile kimvuli chake, kimvuli kile kinamupita mtu anapona. Kimvuli tu kinamupita anapona. Akusema kwa jina la Yesu, hakuna kile alimfundisha ule mtu akwenda kutubu kwake, akusema kile kimvuli tu kile kinapita mtu anapona. Ni kile kilikuwa ndani ya Petro. Pepo haiwezi kuresiste. Banabeba manguo banamvalisha Paulo. Banamugusisha Paulo. Banabeba vitambala banamugusisha Paulo. Banenda kugusisha bagonjwa. Banabeba kile kiko ndani, banenda banakiweka kwenye kwa mgonjwa. Ule pepo wakati ile nguvu ya Mungu inaingia ndani, ule pepo anatoka mo. Pepo kutoka mpaka nguvu ingine ingie na njoo inatoka. Nguvu ya Mungu kutoka ndani ni wakati nguvu ingine na hali ingine inadomine, inaishi ndani. Ndio unaona bumungu habusikilike ndani mwako. Ndio vile gisi inakuwa. Usiseme nilishapungukiwa, unapungukiwa tu. Hakuna kupungukiwa kule kuna kuwaka kama hakuna nguvu ingine ilikala ndani. Oh, dangu tu nilihuzunika tu sana, najisikia kupungukiwa sana hivi na hivi. Au ulihuzunika tu kupungukiwa, kuko kitu kilikuikala. Bali kuchezea huzunike juu kitu kimoja kikuikale. Na kikikuikala unajikuta unatenka.
Uko watu uko mkasirani, anaisha tu kasirani hapa, uko mkasirani sana. Oh, ile kasirani wewe unakuwaga nayo na mwingine uko nayo. Me ile kasirani yake ni ya kupomona nayo kazi ya giza. Ni kuharibu nayo manguvu ya giza. Lakini wewe unafanya kasirani na watoto yako. Watoto wako utawapatia kasirani ya nini? Bibi yako unampatia kasirani ya nini? Na mko nalala naye nyumba moja, mnakula naye fasi moja. Wewe naye kasirani, unapoteza wakati yako bure. Ile ni pepo, unapaswa uikemee na uitoshe, uihamishe. Mtoto wako hawezi kumshirikia, si ni jesi yako moya moya. Bali utasema nabo mnyumba ni banani? Bali utongezeana nabo akili ni banani? Bali utasema mbo leta kwa makuta yako na ya tuchangie tufanye kazi moya, tufanye hivi na hivi. Bali wenyewe utasema akili yabo bo batoto nitakuza kwa kagari, mnasema je kwanza? Batoto nitafanya kwa hivi, mnasema je kwanza? Hata mtoto ni mtoto sana wanamulizaka. Sasa ushauzikia batu bote, ulishabauzikia. Biko nguvu uendelee na ufanikiwe. Biko nguvu endelee na ufanikiwe. Kwa sababu kile kitu ulishapanda silaha, na hiyo silaha ni bigumu kuendelea. Ni bigumu. Hata bwana yako anakuzikisha je? Wewe kama muombaji usiwakie na huzuni yake wala kasirani yake. Unapoteza wakati bure. Unapoteza kasi wakati yako bure. Kwa sababu hakuna kitu unafanya. Hakuna kitu unafanya. Bo unatoa mkumuzikia tena ukitanda mnaenda kulala mwe wote. Kisha washalala anaangalia huko na mwingine anaangalia huko, batu mkuzikiana. Sasa pale watakuvinya ama nyoka na kukuia pale, utamwambia nani akusaidia wala utakimbilia nani? Na mama baboka sana. Mpaka ule ulishirikia ndio tena kumwangu, nakufa. Wewe uliniuzikia ishana na ule nyoka. Ishana na kile kinaokamata. Usiuzikie mtu wa nyumba yako. Hiyo ni silaha kubwa. Kwa sababu ukikuwa naye huzuni na hasira, hata ile nguvu iko ndani mwake haitasaidia, haitakuwezesha. Kama huyu alimwambia pokea ile unabii banakutangazia juu ya maisha yako na ile mikono banakuwekea. Sisi hapa tuko na tabiri hapa, tuko naombeana, tuko nafanya kazi. Si bali tuwekea mikono kwanza, walitutabiria utakuwa hiki, tunasema amen. Kisha ale kwa jina la Yesu, viens viens viens, banatukuwekea mkono baba tena. Wakati Samuel wanaisha na kuombea, unasema mbona sikusikia hata kitu? Hakusikia hata kitu. Kupatia mareketi hivi mtu anajishangaa, unaanza kuwa moto. Uliwekewaka, uliruhusiwaka. Kama wakati mwingine unaomba sana, hakuna mabadiliko, uko tu pale pale, uko moto paka moya moya. Wakati mwingine hakuna ruhusa ingine ya nguvu ya kushinda pale. Maana yake ile dimension huko iko na limit. Sasa inapendeza utafute mwenye kuwa yulu aseme hata misemo kuanzia leo hivi unaonaka sasa, kuanzia leo uanze kufukuza kwa mapepo. Kuanzia leo uanze kufanya kwa hivi. Kuanzia leo uanze kuhubiri batu banafunguliwa. Ukihubiri batu wanakuya banatubu. Ukihubiri batu wanamuona Mungu. Ukihubiri unahubiriaka siku yote, lakini kuna lazima ya misemo ya mtu mwingine mwenye kukushinda anasema hiyo tu. Akishaisema utaona na maisha yako inaenda, unaanza kuomba tu Baba katika jina la Yesu. Unaona unashangaa tu unahubiri hivi batu vinashange. Unasema bayama batu binakuwa weye ulitangaziwa esprit supérieur, car la Bible nous dit c'est l'esprit supérieur qui bénit l'inférieur. Ni ile uwezo ya juu ndio inabariki ya chini. Jamais ujilande uko na mlainia na baba yako. Tutaona kama atauzaka hapo motoka, tutaona kama atafaka hapo ni endelea wewe utaanza kuzaka paka miotoka siku yote ya kushanje mapiesi. Ukiuza motoka ni ya kusukuma, ukiuza motoka siku yote pa kuiwakisha ifo mnanyangula kwanza mabateri kule, ifo tafute wa kukusaidia wewe siku yote. Na kuona vitu vyote utaanza kuona maisha yako, au utaanza kuona vitu vya maana vya buzuri. Utaanza kuona pa vitu vya kufwa. Unaenda pa ngombo hivi, wewe batu wana chakula mangoya mzuri sana, wewe uioni. Mtu akishavala kumwili ndio unaanza kusema unaanza kuombea vule juu kusema wewe uibebe. Pa mango ya mingi wewe unaanza kuchunga vule wewe uibebe. Juu unaiona mzuri shakwa kumwili ya mwenzako. Maana ulishapotezaka ile vision. Juu ya nini ulikamataka unaanza kuharibu na kujibomoa kumbele ya ule aliyekuwa yulu yako. Mama yako wa kukuzala ulishamuchukiaka, ulishakuwa na wewe mamambo ya kuachana kwa mama matendo yake. Kila mtu anakuwa na matendo mubaya na anakuwa na matendo mzuri. Kama tunakuwaka pembeni ya batu, haina kwa sababu juu twende tuishi.
Kile kenye beko naishi. Hapana, juu ya kusema sisi twende tubebemo kile kenye kitaambatana na kietu. Bwana atubariki tena.
Amen, amen, amen.
Mimi napenda kwanza mtu mwaseme kwa Yesu ni Bwana. Ile kitu ni kitu kia maana.
Yesu ni Bwana.
Wewe hata uzike Yesu, yeye anakuwa tu ni Bwana wa mabwana. Ndio unakuya kwa maombi sasa, mbaya tuvunje tuombe. Uyue kama uko navunja uko naomba ushamuzikia Bwana yako. Ujue hautaombea mtu mwingine. Ukiomba sana baba navunja navunja kile na kurudisha, lakini Bwana kile alifanya unaanza kumwombea sasa yeye. Mimi napendaga reketi mwana nifurahishaga sana. Ile reketi inanipendezeshaga sana. Hata hapa tu sasa tuiombe, watu wanapenda kuiomba sana. Mungu, uwa wote adui yangu muue. Adui yangu wote umuue. Uwapike magonjwa. Tunaomba sana. Baba, katika jina la Yesu nakupiga mikono. Siku mbili tena tu mtoto yake mgonjwa sana. Siku tatu mbili nne bwana yake mgonjwa sana. Sasa ule ule ndio aliomba ule mtu agonjwe. Sasa njoo ule ule sasa nakuwa, oh papa mnisaidie kuna maombi. Oh mnisaidie. Tusaidie maombi aje tena mama. Oh mtoto yangu hakuna namna. Tangu mtoto ulishakele maombi mnakumbuka. Sasa mtoto yangu njoo akagonjwa sana. Wewe ulisema bale bote beko babaya. Labda ule mtu eko na uwezo moya ya kukuatakia wewe. Sasa Mungu sasa anakupigia adui yako. Wewe ule ule tena unaanza. Oh njoo bilikwenda vinarudia. Njoo bilikwenda vinarudia. Ujue kusema uwezo ya Mungu ikiwa ndani mwako, uko na nguvu ya kuua kila nguvu yoyote ya giza mwa mtu mwingine. Kila msemo utasema itatimia. Kama Daudi akumugusaka Sauli, alijua niliko nakula kwake, niko nalala kwake, na bibi na mtoto yake ananipatia kama bibi, na ile taji ilikuwa pa kichwa chake na ichunga yeye, anivulie anipatie. Sasa sitamugusa kwa sababu nikikana pakiti na mimi nitatendewa jambo moya moya, nitapiganishwa mambo moya moya. So alikuwa nataka Mungu ajilipizie kisasi kwa ule mtu. Ndio kwa maana mtu wa nyumba yako usimutendee kwa kisasi, usimupiganishe kwa njia yote, kwa sababu unakipanda. Unakipanda. Oh, huyu papa ongozake tu bien, huyu papa ubiriake tu bien. Wakati yako iko nakuya. Wakati yako iko nakuya kabisa. Na hiyo wakati kama iko nakuya, ya wewe sasa utaanza kuhubiri na wewe tutaanza kuangalia. Ulisema baba hubiri yake bien. Ah, tuona kuchunga. Mama, tuona kuchunga. Usiwazie tu nitabakia tu mama, bakia tu mama. Tunashukuru, tunashukuru. Mungu analetaka mafuta hata mu 2 minutes. Mungu analeta mafuta mu 2 minutes tu. Wewe ushaanza kuama na kuama. Oh, mimi nama Finland, mimi naenda kombe nikale kwa password. Unafika tu paka pale mkuikala tu hivi pa. Baba, tena Mungu ni nampendaga sana. Mungu ni kishabubishi. Anasema no, huyu mama apendagi vya maombi sana. Ufika tu munyuma njoo mapepo inaanza kuzuruzuru munyuma, mapepo kuzuruzuru munyuma. Sasa bilikuwa wapi hapana, tujikaze tu na maombi mwe watoto. Baba, baba, maombi maombi munyuma. Kumwisho mapepo inaenda, mwakili yenu mko tu paka mapepo iko. Unashangaa baba wazee hapo, mnaomba sana mtusaidie maombi. Na wengine kumwisho ilikuwa wapi? Mama waanze kutuongoza. Hakuna ule utaanza kusema, mimi shikalake mtumishi wangu. Sasa wale watu nani atabahubiri? Itakuomba wewe ubifanye. Ukiwa mbishi sana, Mungu anafungulaka njia. Ndio kwa maana kwa kusema ujenge maisha yako na utumike kama muombaji, kuwa unaangalia, kuwa unatafakari. Daudi hata kama mtoto yake alimtosha pakiti, akamfukuza, akamkimbiza, Daudi akamwambia msimguse. Batu yake wakasema sisi tuko na uwezo wa kumkamata. Sasa msipime. Mwache Mungu ajilipizie kisasi. Nasema kwa yule uko naye karibu, matendo yake, hali yake, mwenendo yake, kama unaijua unaitambua, hiyo jinsi ya kuishi naye na kutembea naye, ili bieni kuwa ndani yako na ndani yake biwe jinsi ya kuikala na kufanya kazi. Kama hujui ni shida. Acha nikwambie, wakati mwingine tunatetemekaka sana, mama utakufa, banakwambia mama utakufa. Ndio bana kutangazia mama utakufa, bana kutabiri mama utakufa, niliona bana kuweka mserekei na kweli alama unaiona ya wewe kufa. Nani alisema nini? Akasema we Nabii Isaya anaandikiwa mu Biblia.
Na ndio nabii anakuja kuniambia mimi mfalme asema mimi nitakufa. Mimi sitasema na nabii. Oh, mwambie Mungu wako. Kama huyu nabii alikuya, ni ule Mungu wangu mimi nasemaka naye, juu mimi sina macho wala masikio ya kusema nijionee wala nijisikilie. Akampatia mwenye na macho na kinywa, haya niambie. So mimi niseme naye juu yeye ananisikiaka. Akasema naye, wakati alisema naye na Mungu alirudisha majibu tena kwake. E Bwana we, wendo kamwambie asema hatakufa tena, mimi namuongezea miaka. Tena nastuka, sasa bwana we, Mungu anasema anakuongezea miaka. Weye ulizarau na ulibomoa bale balikuambia. Au kujua kusema kama bale balikuambia hauwezi kusema nabo tena kujisikite nao, lakini angalia kwa ule unasemaka naye. Umgeukie tu, umwangalie. Sasa wakati unamubomoa na unapenda kuvunja ule mtu, unashindwa kuvunja kile kiko ndani. Kuvunja kile kiko ndani ni kusema na ile uwezo. Natafuta kukuambia muombaji, uwezo iko ndani, ndio napiganishaka uwezo iko ndani ya mtu mwingine. Sio mwili na mwili pigane, wala uwezo yende pigane na mwili, hapana. Malgré maandiko nasema c'est le spirituel qui engendre le physique. Ni bya kiroho binazala bya kimwili. Acha bya kumuua bimuue vile biko ndani yake, kwa sababu kile kinaribishaka maragi kinakuwaka ndani ya maragi na kinauaka mtu ni kile kiko ndani mwenyewe ndio kitamuua. Yeye mwache tu na buiwai wake, huyu mwache tu na kujua kwake uwezo wake. Atafika fashi mwenyewe anakuwa matumpa. Hakuna hata mtu alimtangazia. Ukikufa hakuna mtu alikuua, ulijiua mwenyewe. Kwa sababu pembeni yako ulikuwa deja ushachukia watu wote, ulikuwa deja usharibu watu wote. Ndio kwa maana mtu akileta mashauri tunampokea, mtu akileta unabii tunampokea, mtu akileta hiki tunampokea, lakini maandiko yanasema ne méprise pas la prophétie mais vérifie-le. Muiangalie. Maandiko nasema ne méprise pas, hata mashauri usizarau, lakini uitafakari. Usizarau mahubiri lakini uiverifie. So kama vile wanahubiri hapa, ba mama pakuomba mwanze kuvala vitambala. Ndio mahubiri beko nayo hapa. So na mimi niko hapa, niko hapa na mimi niko mwanaume. Beko nahubiri juu ya mama. So ile nayo ni yangu na mimi niende nivale kitambala. So na mimi napaswa niende nivale kitambala. Si maana ni mahubiri. Sifanyi verify hapana, hii ni ya mama. Ndio wakavale vitambala. Si unapaswa na verify. Haiko kitu kyote wote kibeba. Kitu kingine utasema hiki ni kia mama. Hiki ni kia nani? Mbakitaya mkyako beba mkyako. Banaume bote bali bako na manywele mirefu hivi na banasema juu ya bale uko nayo. Kama una nayo hapana. Kama uko nayo kinakugusa mpu, beba nasema juu yako. Sasa ujiangalie position yako. Usiseme naye. Angalia sasa wako mbingu. Sasa unasema je juu ya hii nywele niko nayo? Yeye ndio atakufundisha. Juu ya hii matendo niko nayo, yeye ndio atakufundisha. Kwa sababu na kukupiga na mapigo haitokani na ile misemo, inatokana na relation yako na Mungu wako. Kienikuwa ndani mwako kupanda na kuongezeka kinatokana na relation yako na Mungu wako. Kama mandoa yetu mtu alitutabiriaka, mimi naona mateso, mnateseka sana. Ni ile misemo inatimia kwa sababu tunataka itimie. Bwana tubariki tena. Kama muombaji nasema na wewe, kama muombaji mimi nasema na wewe. Mimi ni mtu nilikuwa nishaikala pa mlango hivi. Nilikuwa nishaikala pa mlango. Unajua sema mambo ishalamuka bana sema wewe uko mwizi, uko msharati sana. Mimi asema na watu washajipanga kule nikimwela ule kisha waka. Bubu bubu bubu. Ni kimya ni wanaangalia tu na basikiliza sasa Mungu wewe shana nao tu. Pupu pupu pupu. Batakuwa sasa papo ya kusema hapa sasa tutamfikisha. Mimi nasema Mungu wafatu confusion basi. Bosi ndio wanabipanga na banabisema wafatu confusion. Pale niko naenda wa kwanza alianza hiyo mambo, ndio wa kwanza unipokelea, mtumishi wa Mungu wa kweli huyu. Mtumishi wa Mungu wa kweli huyu. Na yeye ndio atakuwa wa kwanza kuma. Sasa bale watu wenyewe alianza kusema nabo, ndio wanaanza kushangaa sema la, si yeye ndio alituambia, alihakikisha na ndio alipanga. Mbona anampokea tena? Na mbona anasema ndio tena yule ndio ataanza kusema nani mtumishi alishakuya?
Mnaweza kumsalimia yako. Yeye ndo alibambia kuwa huyu ni mtu mbaya. Tena yeye ule ule. Ndio vitu tunafaka. Mwaba mama mnafika kunyumba yako njoo hadisi na bwana. Ule mtumishi ule simonaki tu sawa. Ndio vile asema yeye. Wewe ule ule anasema kisha tena unatafuta maombi ndio uko na bwana wako mnyumba. Tumuite tu mtumishi fulani atusaidie tu kwa maombi. Sasa wanao watakuuliza, ule naye anaombaka. Asema anaombaka. Sasa hujui juu ya nini anasema ha. Juu ya nini ulianza kumdharau kumbele yake. Sasa wakati tena unafia tena umuite, sasa ndio unajikuta ulishajibomoa wewe mwenyewe. So unajikuta hata mko naomba bwana wako ile siku mnaita mtumishi aombe mnyumba. Ule kusema funge macho, leo angalia jicho moya. Leo naomba naangalia jicho moya hapa. Huyu anasemaka akikuwa naombeana anafanyaga bia hivi. So ashafunga jicho. Unaona sasa bwana yangu pa kuomba kwa hata kufunga macho alinipatisha haya sana. Ulijipatisha haya mwenyewe kwa sababu wewe ndio ulijibomoa, ulienda kuharibu wewe mwenyewe. Na ndio vile maisha yetu ya kiroho tunaiharibu, tunaipomona. Tulipewa uwezo na mamlaka ya kukanyanga, ya kuharibu, ya kuvunja, ya kufanya kitu chochote na kulunguza, kisha na kujenga tena sisi wenyewe. Njo kwa maana wakati wa kubomoa twende polepole. Maandiko yanasema tusisahau. Acha magugu na ngano biwe fasi moya. Ye mwenyewe atakuya kubitosha. Juu ya nini maandiko ilisema vile? Juu ya kitu kimoya. Hicho nitakufundisha. Ni juu ngano na ile magugu binafananaka. Pa ukikuwa na ongola utatosha na vitu vizima. Utabitosha na vitu vizima. Wakati mwingine mawazo yote na mashauri yote ulipewa, kama unaibafue yote unaivunja kwa mara moja, utabafue na mawazo ya kukujenga na kukufanikisha. Ndio kwa maana maisha yako kuko makarakteri ingine, nikupatia note bien, makarakteri ingine ya mubaya inakuyaka na batu kwako, ni kwa sababu inapenda ikorije kile kiko ndani mwako, na ikisha korije tu kile kiko ndani mwako, utaona na ule mtu anabadilika na unasema hey, huyu mtu alikuwa mubaya sana huyu. Bitu anaweza kututendea. Mimi hapa bifanyake tena. Ile hali Mungu alimuvika ule na alisogeza pembeni yako ili we ubadilike. Wakati mwingine tunaoneshaka hivi, mnaweza kuwa munyumba, bwana ni wa matata sana au bibi ni wa kusema sana. Mewe ukikuwa wa kimya tu au mjibi yake, utashangaa mtu anajikontrol sababu yama. Sasa mwenyewe mtu asemaki, afaki nini manake nini? Haya. Ha, kumwisho atashanje. Sasa hata kumwisho utasema bwana wangu alikuwa anafanya sana bia hivi. Anafanya sasa asema kisemaki sana. Kuko karakteri yako ndio likorije karakteri yake. Haiko kusema no ulimwambia ache. Ukimwambia mtu kuacha achaki. Ukimwambia mtu mfundishe afanye, lakini karakteri ile utafishe ndio itachange karakteri ingine. Hakuna karakteri inabadilikaka kwa shokuwa na karakteri ingine biko nguvu. Ndio kwa maana uwezo ya Mungu inaendaka kuvunja uwezo ya giza wakati iko amo na iko kwa hali mzuri, iko kwa matendo mzuri. Kama iko kwa hali mubaya na matendo mubaya, haitaangusha nguvu ya Mungu ya shetani. Si wanakutana wanakuwa moya. Kama karakteri inakuwa moya, hatuwezi hapana, ule atabadilika. Kama mnaanza kufokeana hapa, ni huyo anapanda na huyo anapanda, huyo anaongezeka na huyo anaongezeka, mko karakteri moya. Sasa inapendeza pale makarakteri mbili ya kuachana pale, tutajenga ndo moya itaangusha mwenzake na moya itabadilisha mwenzake. Hiyo ndo kitu kile Bwana anaweza akatusaidia na Bwana anaweza akatuwezesha na akatufanikisha, akatubariki na akatuongezea. Bwana atubariki tena na Bwana asifiwe tena.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Muombaji sio tu kupigana sana, baba navunja. Wakati mwingine unajivunjaka, wakati mwingine unajibomoaka, wakati mwingine unajaribishaka. Kile kitu tunapaswa kujua, muombaji anapaswa kuwa anatambua niko najenga wala niko nabomoa, niko naharibu wala siharibu. Kitu kile ninakwambia, hata kama uvibre hapa, Baba, katika jina la Yesu, unaona maono moya ya nguvu sana, unaona maono unamwonea mtu, utaona unamwonea mtu, ninamwona kabisa jo ile dhambi alitenda atakufa, hawezi kuishi tena. Usikibebe kama nani rankini, wala usikibebe kama nitamuonea.
Utajionea mwenyewe. Yona alisema nini? Yona alisema hivi, nilijua kuwa wewe ni Mungu wa huruma, utabahurumia. Ninawe silitangaziwa kifo? Ninawi silitangaziwa kifo. Lakini mfalme alifanya nini? Hakumfuata Yona, kumfuatafuata sana. Yona anasema sisi tuko bachafu. Anasema hivi ifo tujitakase. Bali shuka kwa magoti. Wakati walishuka kwa magoti, ile unabii haikubadilika, ilibadilika. Na kukakuwa uzima. Na j'espère yule alimwambiaga Yona, wewe ulisema tutakufa, mbona tukukufa tena? Wewe ulisema hivi na hivi. Na ndio kwa maana wakati mwingine wanatushuhudiaka, si ni wewe ndio unaanza kutabiriaka hivi. Sasa leo viko wapi? Usitikisike, kwa sababu ulibisema na ule mtu akabadilika. Mungu ni wa rehema na huruma tena. Sasa kama ulibibeba unatabiri na rankini, unahubiri na rankini, utajikuta wale watu ndio wanazidi kubarikiwa, wanazidi kuendelea. Sasa wewe ndio ushabomoka ndani mwako, ndio kifua ole ni juu hatutaona ndani, ndio kiko kinazidi hata ndani mwili, kiko paka hapo. Kama unapumua hapo ni pumzi moja, unwadhani mtu alikuwa mumbio, kumbe ni wakati ulibeba maneno ya Mungu, unaongeza amo na karakteri yako, vitu vinaharibika na vitu vinashindwa kuendelea. Ujue hitu unafanya sio kazi yetu, ni kazi ya nani? Ya Mungu. Na kama ni kazi yake, yeye mwenyewe yuko na nguvu ya kujilipizia kisasi, yeye mwenyewe yuko na nguvu ya kujiokolea, yeye mwenyewe yuko na nguvu ya kujiharibia. Ndio kwa maana nabii sasa, yeye Bwana wewe unanituma, sema yeye Bwana unanituma, sema mimi pa kwenda kwanza, kama ni wewe unanituma, aka kangozi yaka umande ukamate dunia mzima, lakini paka ngozi sikalepo. Akakuya asubuhi kweli haikuikala sawa, lakini si ya kuelewa. Umande kwetu paka ngozi hapa, labda usiku kuko mtu alikuwa kukabadilisha hapa. Umande kale tu paka ngozi yake, lakini dunia mzima usikuwe umande. Ikafanyika akasema hey, anaweza kuwa yeye huyu. Anaweza kuwa yeye huyu. Njoo yeye. Maandiko yanasema tena, wewe malaika unakuwa kuniletea majibu, mimi nitazala. Kama kweli mimi nitazala, bakia hapa. Nini nikutayarishie chakula, nikuletee ukule. Na ukikula hiyo chakula, hapo nitajua. Njua nini? Alijua ni bigumu Mungu kula chakula ya mtu ya mikono. Bigumu. Sasa vile wewe kama unahakikisha kumbe kula kwanza vyangu. Hiyo njoo tuko pamoja na wewe. Sasa alikula. Sio alimletea chakula. Uwe mtu wa kutumika kazi yake, uitumike kama kazi yake. Uwe na kasirani ya kusema batu wapate wokovu, sio kubakia na huzuni wala na nani mwao fulani juu ya watu. Hautajengaka, utazidi kuharibu na utazidi kubomoa. Kama baombaji tunapaswa kuwa tunajitambua na tunajua. Ndio kwa maana utaona mara mingi watu wengine wanapanda mwatua, watu wengine wanaongezeka mbwimbaji, watu wengine wanafanya hivi binene, buombaji kuko watu wanafanya amo vitu binene. Baubiri kuko watu wengine wanafanya vitu binene. Mkubiri tu baba ubabariki, anatangaza misemo mtu mwana anasema baba ile mahubiri yako baba ile nigusa. Baba mahubiri yako ile nigusa. Hautamwambia mtu oh, mama masiku ya chai sina nayo. Ye mwenyewe tu akiona tu vya Mungu biko ndani, roho yake itasema ndani inakuwa kuleta chai. Yo yenyewe inakuwa kuleta. Ukihubiri sana hautaambia mtu tubu. Hapana, ye mwenyewe tu atajikuta napaswa kutubu kwa huyu frère huyu. Ndio frère anakuwa sérieux. La sériosité sio kusema, la sériosité ni ile iko ndani. Ndio ile yenyewe watu wanafuataka. Ni silaha, niko nasemea juu ya jenga, uko silaha ya kujenga na uko silaha ya kubomoa. Batu ba mingi wanapaswa wawe batubu kwa si baombaji. Batu ba mingi wanapaswa kuwa bae baamini kwetu. Batu ba mingi wanapaswa bae bapate bizima kwetu. Lakini leo tuona watu hapa mu makanisa mu magundi, ukono baba baba, tunaomba hapo kupika mikono, mkuisha pale wana rendezvous na mfumu. Kisha pale anaenda kufanya rendezvous na mfumu, anamaliza ni nini? Haiko kusema hamubirie, haiko kusema haoni hamukaripii. Kukemea hakutumikaki, kukaripia hakutumikaki, kinatumikaka ni ile uwezo iko ndani. Wakati ile uwezo iko ndani inamgusa mtu, hawezi kutenga. Na hawezi kutenga hata. Ndio kwa maana maandiko nasema bali mileta ni baba yangu. Hakuna Mtu alikuya kwangu kama baba akumuleta, or baba eko ndani, njo anaenda anabagusa, anabaleta. Na bale bote baba akuleta, bile vyote baba akupanda bitakatwa na bitatupwa mumoto. Ubache basogee, ubache bakaribie, ubache baseme byabo, ubache bajipange, ubache bafanye kila kitu, ubache bafanye kila seremoni beko nayo, we ubache tu. Ila jambo hilo unapaswa kujua na kutambua mu maisha yako. Bo benyewe vile gisi balikuya ndo vile gisi wataenda. Maandiko nasema balikuya kwa njia moya, batarudia kwa njia saba. Juu ya nini? Wakati balikuya na wazo yabo. Jeremie chapitre 1, kama unaisoma Jeremie chapitre 1 iko nasema nini? Jeremie chapitre 1 verset 19. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi ni pamoja nawe, anasema Bwana. Mimi ni pamoja na weye, anasema Mungu. Ana pamoja nabo. Kwa sababu gani? Wakati biko nashauriana bo, akuwa pamoja na bo, lakini alikuwa pamoja na weye. Uwe pamoja na Mungu, Mungu naye atakuwa pamoja na wewe mu maisha yako. Kujenga na kufanya vikubwa sio kusema sana, sio kukimbia. Oh, mimi naama mkanisa basi mimi naona sasa vile pastor ni mlozi sana. Weye ulali kubatizaka unamuiwaka si mulozi ndo alikubatizaka na kuingiza na mumai. Baba katika jina tena na tangu tena kwa jina la Yesu anakuuliza baba tubu dhambi yako. Unatubu kumbele ya mchawi, unatubu paka kule, unatubu kumbele ya mchawi. Tulitubu wapi? Si kumbele ya bachawi. Ile makanisa nyingine tulitubuaka zamani, si kumbele ya bachawi. Tunatubu, mzee ni mchawi kabisa, ndio ananipatia ndio akumibatiza. Baba tena wa macho alishaona huyu ni mchawi. Sasa tutafanya je? Ni mtumishi wa Mungu, ni mzee, tunamuona mtumishi wa Mungu. So eko na accomplir, bengine ni bilalo. Ndio pale maandiko nasema bengine ni bilalo. Anaweza akakupeleka kumbele, lakini yeye mwenyewe anabakia pale pale na baingie ufalme wa mbingu. Mchawi anakuya pale, oh baba tubu mbele ya kuingia mumai, ndo natubu, ndo nasema ndo nitoka na nje nyumba yangu, ndo nilifanyaka hivi. Unamaliza kila kitu. Yeye mchawi yeko pale. Kile kitakusaidia uokoke ni juu ndani mwako kujibomoa. Wewe unamwaminia tu ni mtumishi wa Mungu, ndio pale itakusaidia. Lakini kama unakuwa na mwanzo, huyu eko sawa, eko sawa. Nakwambia hata utubu pale hakuna kitu unafanya kwa sababu ulishajibomoa mwenyewe. Bali tuingiza mumaji, Baba kwa jina la Yesu nambatiza kwa jina la Yesu Kristo tu. Nambatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bale baka tuingiza na maitubiu bana tutosha. Na unatoka unasema kabisa mimi nakuwa Mkristo wa kweli. Ulali kupeleka mumai na kukutosha ni nani? Ni mchawi anakuingiza na kukutosha. Leo unapanda unaanza kubaona bachawi mkiro, ni ule mchawi alikuingiza mumai anakutosha. Unawataka bakimbia nini? Acha bo bakukimbie, hapana wewe ubakimbie. Kama unabakimbia huko hauna nguvu, tutakuita soko impuissant, hauna nguvu. Juu ya nini unabakimbia? Ikala pale pale, omba paka pale, sema pale pale. Babu, mimi nilikala pafasi penye nilifanya miaka sihubiri yake. Pastor akasema hapana, wewe hauwezi kuanza kuhubiria hapa. Wewe bakia tu, wewe unafanya nini? Unaongoza tu intercession basi, ongoza mawimbaji basi. Nilibakia vile. Lakini maombi asubuhi ndio mna mimi na profiteko kuna nani kwa juu. Pastor wetu lakini alikuwa anaikala mbali, hawezi kwa kuongoza maombi asubuhi. Sasa siwezi kuhubiri tu, siwezi kuongoza tu maombi bila kuhubiri. Ndio pale niko nahubiri. Ndio nashangaa sasa batu bakani ba nje abekala mkanisa yetu biko nakuwa niingia maombi. Biko nakuwa niingia maombi. Evangelisation iko nafanyika asubuhi, batu wanashangaa dimanche masura nyingine iko nakuwa ndani ya kanisa. Bwana nibariki tena. Ile kazi niko nafanya pale. Lakini sidai chochote, niko pale pale. Paka alifikia akasema, we ulishakomala sasa, uende na weye ufanye kazi yako. Hapo nilishatoka zamani kwa bangu wa kiroho. Wakati Mungu alinitumaka fashi moja hivi, mwingine nafanya hapo kazi. Nilifanya kazi, sikukimbia. Ye mwenyewe. Mimi nikikala pa fasi kama myanifukuza siendi. Tendelea kuleta habari njema. Kama mwe wenyewe mnasema hatutampa mahubiri, niko pale pale. Mtaanza kuniona sasa kikwazo. Pale muna jiprepare nyote mimi naingia pukutu. Nasema hii kibwana hiki kinakuya tena. Haina kibwana kinakuya tena. Bwana alimleta pale.
So kama mwe mlishajibomoa, mtazidi kujibomoa. Ndio maana maandiko yanasema ben kujitakasa bazidi kujitakasa tena, na ben kujiharibu bazidi kujiharibu na kujichafua tena. Siendi, niko pale pale, niko nafanya kile Bwana alinituma. Kama Bwana anasema hapa sasa unapaswa kutoka hapa, tamiambia tunashukuru Mungu kwa sababu Bwana anapenda sasa nitoke pa hii fasi. Mungu amebariki tena na Mungu amewezeshe tena. Sasa mwenda ndani mwenu mnaanza kujisifu, mwacha ende, mwacha ende. Ah, hakuna shida, ni wakati ile Mungu anasema ndio vile gisi na kuwaka mu maisha yetu. Tusikimbie buchawi. Au nakimbia buchawi bwa kwenu, wewe unabukimbiaka ula nakulokaka. Nikupatie siri, ula nakulokaka mkubwa zaidi sana yo mkizazi kyenu. Hata kama utenda kuiba kya muntu pakusema bakuloke mzuri mpaka wako aongezemo ule na hiyo kitofu ile tunasemaka sans effet, au kitofu changu kule kililalaka. Wewe bali ukataka kitofu, muulize mama yako alipelekaga wapi? Oh, nilipatiaka nkambo yako, muulize nkambo yako ulipelekaga wapi? Mwene atakwambia nitupaka munjimu, mule munjimu ni giza, ni mchanda, bali beba inaenda. Oh, nitupaka muwese, bali tupaka ni mu njia ya zimu. Bali oh, nitupaka tu mbalabala. So utajikuta na wakati mwingine ukiuliza kule kulienda kitofu chako njoo iko nafanana maisha yako. Yote tupaka mwese, ukiangalia maisha yako ni ya uchafu uchafu tu. Mtu wa zambi siku yote, mtu wa magumu siku yote, mtu wa mambo siku yote. Oh, mimi kitofa tulikitupaka tu munjia, kiko hata na kazi. Basi kiko hata na maana. Juu kwa watu wengine hawaangaliaki buzima wa mtu. Baki tupa munjia unajikuta mtu na mbalabala tu. Leo ataoa huyu, leo anaolewa huko, leo anafanya. Bikitofu kiko na kule kiliwekwa. Kiko na pale kilifungwa. Oh, kunjimu unajikuta tu maisha ni atabu ya buchafu kabisa. Hakuna kitu kiko naendeka. Kuko pale ulitupwa, lakini ukisimama sans effet, hamtaniweza. Hamjui kitofu changu kule kililalaka. Tukienda kuchanda tunakuta kio kiwasha kitandika hapo. Na bakikuita wanakuitaka njina hapa kitofu. Hapakuitaka njina nyingine. Ya hapa kitofu. Ya hapa kitoto kwa Kiswahili kingine. Ndio wanakuitiaka baki kamata kitoto. Ndio wanasema mtundu bila. Oh, mtundu bila unaichika. Sio tunakujuaka na njina ya kizungu ya mzuri tena ya Biblia. Tunakujua ni nani? Asema ni Frère Jean, Frère Jean Jacques. Mais kule wanakuitaka mtundu bila. Unaichika mbio kushinda tabu Jean Jacques tunakuitaka. Lakini kile kyote uwe natambua kusema vita mingi, kusema uanguke na ubomoke, kuko wako ula lisimama. Sasa kama kuko wako, kile kiko ndani mwako ndio kitaribu kiko ndani mwake. Kuko batu wengine ba mafaa, hata ni mchamu mwache tu akue pale. Wakati una miloka loka unamiongeza maombi. Unaamka asubuhi bitu alikuvinya sana, utaomba kuzidi na tu itaongezeka na mafungo utafanya. Mimi tukikwambia funga utafunga. Meo bari kuvinya hakuna ule atakwambia sana nifunge. We moya tu. Papa unaanza kujilombea na mafungo. Papa masiku najisikia sana niombeko. Juu mimi naona kamvita sake kona kuwa hapo ni juu likamatika. Kama kukamatika hauwezi kulomba nani maombi. Baombaji tunapaswa kuwa tujitambue na tujijue. Tusiwe tunafanya mizaa. Tusiwe tunafanya michezo. Tusiwe tunapenda kuharibiana na kupomonana. Bongo ndio kwa maana imeandikwa kile utapanda ndo kile utavuna. Kama munyumba ya mtu ulienda kupomona nyumba ya mtu kwa mawazo yako na matendo yako, hali yako, ujue na yako nayo kutatumiwa mtu wa matendo wa hali atakuwa kubomona. Apaombi maombi, panaomba communication spirituelle, puissance iko natumika pale. Mtu ni njo kwa maana mtu kimugusa tu yeko na pepo ataanguka. Mutaweka mikono juu ya wagonjwa watapona. Mutaweka mikono. Abaseme maandiko yaseme mutaomba, bana mutaweka mikono. Mutaweka mikono. Fukuzeni pepo chafu. Pepo toka mjina la Yesu. Sio maandiko nasema toka mjina la Yesu. Wakati tunasema kwa kinywa ile uwezo inashuka na mkamata natoka. Mara nyingine unamwangalia tu pepo inatoka, lakini kama haina vile, kwa sababu tulijibomoa shi wenyewe na tukaanza kubomoa taifa nyingine. Hapo mama, hapo baba, hakuna kitu kitaendelea maisha yetu. Na hakuna hivi tuko hapa, tuwe mkono kwa mkono, tuwe mkimoya na tutafanya kazi. Tusimame mu umoja. Hata kama unakuwa na mawazo iko contraire, ile haieleweki na haistahili, tengeneza, rudia munjia. Batu bote wanatembea je? Batu bote biko na hali gani? Batu bote biko na mwenendo gani? Kuko tu bale benyewe banakuwaka na hatua ya upekee tunaitaka kama wale banakuwaka na hatua ya uongozi ya bitu gani, kunakuwaka bitu bile biko different.
Bile benye anaweza akasimama anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya. Sasa wewe haukuitiwa, wewe hauyachaguliwa, ungaliki njoo unapelekwa munjia, ungaliki njoo kondoo au yafika mwatu buchungaji, ulisha corriger na bale wenkuongoza bote, una corriger na unavunja na baona kuwa bastahili ni bachafu bote. So utajikuta maisha yako ni moto, na utasema buchawi bunaniloka sana miaka, mbona sitoki mkifungo? Au toki mkifungo? Je, sisi hapa na sisi hatuwajua sana siku yetu kwa buchawi. Kuko buchawi nakwambia, na bwenu buko kidogo. Tena wewe kwanza unaona bwa mbali, sisi kwanza na hivi tuko na macho ndio tunaviona tu live some television, ndio tunacheka tunacheka. Sasa angalia wewe ulikuya wende mama, rudia tu. Ela anakuangalia, kesho anaanza kusikia haya. Sasa angalia kimuntu. Sasa wewe ukiona taka kitu anakupita pa macho ni mpushi hivi, mama na yasho itatoka. Baba anakemea kwa jina la Yesu, sans effet. Ni nini? Ni ile alama ya kujibomoa mwenyewe, ndio unajikuta unakuwa muoga sana na unakuwa mtu hautulii. Tukue bato bakuangalia. Maandiko nasema mumupe mtu kufatana na hatua yake na gisi yeko, mumwite mtu kile eko. Ndio kwa maana maandiko inasema kama unasoma Apocalypse chapitre 2, chapitre 2 unaanza kusoma pale pa 1 tu kushuka, utasikia kwa sababu kile mimi najua ulizarau wale wanaojiita watumishi, ulibazarau wale wanaojiita. Mungu akusema bale mimi niliita, bale mimi nilituma, wale wanaojiita, wale wanaojiita, wewe ndo wale wewe ulienda kuzarau bale balijiita tu. Tusome hapo kwanza juu tuelewe mzuri. Tunapaswa kujua wakati tuko na pomona vita ya kiroho iwe mambo ya kusema unapomona kweli. Ukiingia mundoa yako bwana yako yuko pale, unapomona kweli. Hapana unapomona mundoa wako, unapomona bwana yako. Haufanyi kitu. Haufanyi kitu. Unapomona mundoa wako, unapomona watoto yako, haufanyi kitu. Haujua sema hivi bizazi vyote viko naendelea ni kuungana. Balozi bote hapa ba nini, bote hapa bazungu tuko naona. Huyo kuna balozi wake na matalisma yake, huyo banaungana banafanya kitu kimoja. Sasa wewe tuko naomba Mungu moya, mbona atuongezeani akili, atuongezeani mawazo, atusikiani, atuitikiani, lakini tuko tunajiharibu. Hautakuwa mwombaji mwenye kazi, utakuwa mwombaji wa bure. Na tukikuita mama mwombaji, lakini mwombaji. Na ndio kwa maana mara nyingine tunasemaka batu watupiaki kwa akili sana kwa maombi, batu wafanye hivi na hivi, batu ile communication iko ndani mwetu ndio inawasogezaga batu wafike vile, ndio inawafanyaga batu bapande vile, ndio inawafanyaga batu baongezeke, ndio inawafanyaga batu bafanikiwe. Hapana reketi ilileta huyu kesho, wewe ndio ile reketi nao ushamwekelea hii reketi na mimi nitampomona. Ndio unaleta paka ile reketi sasa ya kuvunja ile reketi alifanya. Hauyavunja kitu, unajivunja mwenyewe. Kwa sababu hakuna kitu unaongeza, lakini unaharibu. Bwana atubariki tena.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Sikia Muefeso gisi walikwambia. Mimi nakuita huko Muefeso. Muefeso walikwambia je? Uko mtu wa Kuefeso. Kwa malaika ya kanisa ya Efeso, Ufunuo sura yake ya pili mstari wake wa kwanza kushuka. Andika hivi: maneno haya anayasema yeye anayekaa hizi nyota saba katika mkono wake wa kuume, naye anatembea katika ya vinara saba vya dhahabu. Ninajua matendo yako wewe Mwefeso, na taabu yako na uvumilivu wako. Nasikia vile anasema, na ya kuwa uwezi kuchukuliana na watu wabaya. Watu wabaya. Wanasema mimi siwezi kusogeleana nabo, siwezi kuwa pamoja. Anajua Mungu kila kitu. Na unasema ile misemo ni ya watu wabaya.
Nasoma tuende kwa.
Ufunuo sura yake ya pili mstari wake wa kwanza kushuka, chapitre 2 verset 1 kushuka. Tena umejaribu wale wanaojiita mitume nao hawako, ukawatambua kuwa waongo. Tena Ulisubiri na ulikuwa na uvumilivu, na kwa ajili ya jina langu ulijitaabisha, wala hukuchoka. Lakini juu ya mambo hiyo nina maneno juu yako, kwani umeacha matendo yako ya kwanza. Matendo yako ya kwanza ilikuwa nini? Ulikuwa mtu wa kuogopa. Kama unasikia mtumishi wa Mungu yuko anahubiri, hata wewe ulikuwa ni mtu kabisa unaogopa, unajishusha. Unapoingia mkanisa unakuwa mtu wa kujishusha. Neno ya Mungu, Biblia hii, msicheze. Ndio matendo yako ya kwanza ulikuwa nayo. Juu tu pale ulibatambua ni batumishi, sasa hawa ni batumishi ba bongo, hawa ni ba hivi, pale pale ndio pale ulipoteza kila kitu. Sikia maneno yako nakwambia. Kumbuka toka wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza, ukafanye matendo ya kwanza. Ndio Mungu anasema ukafanye matendo ya kwanza. Lakini kama usipofanya hivi, nitakuja kwako upesi, nitaondoa kinara chako katika pahali pake usipotubu. Huyo ni Bwana wa majeshi alikuwa anasema, hakuna hata mtu mwingine. Si yule Mungu wako mwenyewe unasemaka. Ndio leo unasema hapa. Basi ni Raymond anasema hapa. Mimi ni kinywa tu. Mimi sisemi kwa sababu wasema advantage yangu. Ni unasema juu advantage yako na utumishi wako. Oh, alikuya akatuhubiria. Mimi hapa niko najijenga. Hapa niko najijenga, kesho nitaongezeka tena. Kesho nitapanda tena, kwa sababu hapa tena niko najihubiria mimi mwenyewe. Kama utaanza kubebaka tu bali nisema, bali ni nani, we utakufa, we utapondeka, we utaharibika. Kama tuko mu position ya baombaji, ni wakati ya kujishauria, ili wakati tuko nasimama mugere, kila mtu na bunduki wake, tupigane. Ta, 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 ta. Masasi iko naenda kumbele. Hapana tupigane, tunaanza kupiga kwa wengine kumkongo. Betu adui hapa mpigaji kumkongo. Adui bana mpigaga kumbele. Hata kama tutamzunguluka, tumupige kumkongo, lakini tutaangalia tushamzunguluka kule kumbele yake kuko betu. Tukitupa mbaya tena kubamba ba kwetu. So ni kitu tunapaswa kuwa tunaelewa na tunatambua. Kinatuua sisi batoto ya Mungu na kinatuharibu, kinatuzambarisha na kutuvunja. Hii ni mashauri nayoleta kwa waombaji kupitia haya maandiko, kupitia hii neno la Bwana. Na kufanya ukikuwa nafuata hivi vitu mimi nakwambia na kubisikiliza na kubifanya. Hata hivi mimi naombea nako matelefone, niko nafanya video call hivi, kwa jina la Yesu mapepo inaanguka, utanishinda. Utanishinda. Utakuwa na toa ya yulu sana kuzidi. Juu ya nini? Unatumikia na unaishi. Ndio kwa maana mimi nakuwa kalezi, sikuwa na huzuni na kinyongo na mtu. Kia nini? Nikuwekea kinyongo mwenyewe karibu nakula. Mimi nibakie na njala waya mizani. Mimi hata hapo unaniweka makelele, niko kwako, ukipiga bukali, usitarajia sana nitakukatala, nitakula sikukosana bukali. Wewe ndio unanifanyisha makelele, nakula namaliza. Tuishane, mimi nishaziba. Ndio tuishane. Haina sababu tufanye no Oh, hivi na hivi usiuzikie wa nyumba yako. Banasema mzuri hapa. Kwa sababu mulizarau wale wanaojiita banani banaojiita. Nilikwambia ni wayulu ndio nabarikiaka wa chini. Kama wako nazidi kulaani wayulu yako, unajilaani. Deuteronomy alisema mtoto hawezi kulaani baba yake, ole wake ule atalaani baba yake. Wakati mwingine mu maombi uko naenda kugusa wale weko na maesprit supérieur, ndio unajikuta uko na bomoka we moya unaanguka. Daudi alijua Mungu hawezi niruhusu nimkamate Sauli, hata kama atanikaribisha naye, lakini hawezi niruhusu. Tusiguse maisha ya watu wengine, tusibomoe maisha ya watu wengine, tusiharibu misemo ya watu wengine. Hata kama ni unabii unapata revelation, ikala kimya. Hii revelation nikimpatia huyu mama kweli itamjenga, itambomoa. Kitu cha kwanza, sio tu oh, baba alisema, Mungu alisema. No, no, kwa vitu vingine Mungu alikupatia juu ombeepo. Mungu anakupa ombeepo weye, akukwambia uviseme. Vitu vingine tunavisemaka haina Mungu alisema tuviseme. Wakati mwingine tunavisemaka juu ya kiburi. Ndio kwa maana maandiko nasema, asema kushindana kwenu, kuomba kwenu na kushindana kwenu ni kwa mangumi, kwa kiburi. Wakati mwingine tunahubiria kwa kiburi, tunatabiri kwa kiburi.
Tunaomba kwa kiburi, tunaimba kwa kiburi, alafu pa ile fasi ndio binaharibika, binapomoka, havitajengeka, binazambalana. Lakini tukiomba bila kiburi, bila majivuno, bila kitu chochote, maajabu itatendeka. Hapa kwanza tuko bangapi hapa tubalolani kwanza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1. Tuko kama ni 11 hapa. Sasa kama tunakuwa 11 hapa, tuko hivi gisi tuko tu hapa. Tuko 11. Ni majeshi ngapi? Ni majeshi ngapi? Huyu Elia alikuwa ye moya. Aliua please de please. Banasema kuzidi please de kama ni 450 bale banabia bale. Please kama nasema please maana yake balikuwa 450, balikuwa benkuzidi pa hiyo namba. Ye moya. Abata ipo mwingine. Ye moya. Tena pale wanatembea tu na Gehazi. Wanatembea tu na Elisha. Ye moya alibapeleka kumporomoko kule, alibakatakata bichwa. Uona wazia tu wanakata kichwa simama tu. We ni mizani nini? Kisha ubakatakata kichwa. Kisha Jezabel naye akamwambia na wewe kesho niko nakuataki. Maana yake alikuwa na nguvu moya, balishindwa kumretenir, balishindwa kumkamata. Kama ye moya Elia alikuwa na ile nguvu ya kueliminer bale watu bote. Sasa weye hivi tuko 11 hapa. Tukisimama juu ya Kongo kuombea Kongo, tukisimama juu ya Finland kuombea Finland, tukisimamia juu ya maisha mama moya. Mama moya tu hapa analeta reketi. Oh, ndoo yangu haiendeki. Makia munyumba atuko watu bazima, lakini mambo tu ya tuikale za shibote, mawazo ya huyu maombi ya, tukikala tu hapa mawazo ya huyu akili ya huyu tusimamie mbele juu ya nyumba mama moya. Jua nini maisha yake yaendelee yake. Jua nini vitu vifanikiwa yake. Ndio baombaji wanakuwa vile. Tunaona mama moya biendeki. Sio tu tunaleta reketi paka moya moya. Tuikalie kwanza, tujifokalize kwanza mkitu kimoya. Bombaji iko tu baba tenda baba. Akili, hekima, plani ikuwe pale. Na njoo mtaweza. Hapana kuomba tu prukutu prukutu no. Gundi yetu iongezeke je? Ni juu ya nini? Tuliomba hivi, tulileta hii mareketa hainako, tukatubu hainako, tukaita uwezo wa Mungu hainako. Bo hii dimension ya hii mwaka tutembee kwanza hivi, tufanye hivi. Tunaomba sana atutoi, tuanze na kutoa. Muombaji anatoaka. Muombaji anatoaka, sio tu baba baba baba. Kama utoaki muombaji uko muongo. Kwa sababu Gedeon pa kupomona madhabahu ya Baali ilipendeza ajenge madhabahu aweke sadaka yulu. Hapana we siku yote au jengaki wewe. Ufanze kuweka monima. Ufanze kuweka monima. Ufanze kuweka monima. Wewe maisha yako tu ni mpaka maseni, mpaka madossier. Mungu si akuone kwa kwanza. Kisha unapomona bachawi. Baba mimi navunja bachawi. Tukuvunje kwanza, wewe ndio mchawi wa kwanza wa maisha yako mwenyewe. Ndio kama unapeleka reketi, uwe tayari kutubu makosa yako. Ile unamfanishia Mungu. Kwanza sipelekake cha kumi, kwanza sitoaki, kwanza mimi nakuwaka hivi. Useme kila kitu na utafunguliwa. Baombaji tuanze kupeleka kwa cha kumi. Hatuseme uilete hapa pa intercession hapa, hata kwa pastor wako wa kiongozi. Ule unaona sema na chekumi banaipeleka kwa ule anakushindia uwezo, ule anakuombeaka na kulaliaka chini. Sadaka tunaweza kuitoa kwa n'importe qui, tunaweza tukampatia sadaka, lakini chekumi inapelekwaga kwa baba yako mwenye kukuongoza, mwenye kukusimamia, mwenye kukuona, ule unaona huyu atanipandisha mkiro, ataniongeza, atafanya hivi, ndio kule wanapelekaka. Unaweza kuwa kwa hapa Finland ule anakongoza yako ku Kongo, peleka chekumi kule. Hapa ku intercession tuletee sadaka, tuletee madroa yetu ile tunalombaka ya kumwaka, utuletee hapa. Juu ile iko natubariki tena na iko nafanya kazi. Mwombaji wote anapashwa kuwa vile. Hapana mwombaji aupelekaki, ndio kuna masheria sheria yako tu. Peleka masheria yako, utakutana na shetani naye pale na masheria yake. Maandiko nasema bakasema hatutakula, hatutakunywa mpaka pale tutaua Paulo. Paulo kwa prison, lakini badui nao wanasema tutafunga mafungo, hatutakula, hatutakunywa. Unawazia badui yako wao kufunga juu yako. Balifunga, balifanya mafungo. Banamwambia pakuya huku ukuye bila kula bila kunywa. Wanaenda kwa mifumo shi walikuwa wananiambia mama kumbuka. Ile sio nadhani kwa mfumo shi alikwambia vile. Utashinda tu usema amen kwa sababu juu ni vya haya. So ulishatoka kama mbati ni juu shaokoka. Lakini si ulikuwa unafaa vile. Oh, usikue mwankulo, usikue nani, ukuye tu paka vile na ulikuwa vile vile. Kisha unafika kwa mfumo, Koko seremoni mwanza kwa mfumo bo hapa sasa ni kuvula manguo, hauwezi kufika pale bila kuvala manguo. Ifo uvule ile manguo tu ulikuwa nayo. Mfumo alikuwa anakuambia kitu, hamko naelewa tu. Mfumo alikuwa anakuambia hivi, ile karakteri yako yote, ile mambo yako yote uiachie hapa. Kule ukuye tu mweupe, ukuye tu vile ulizalikaka, ndio vile ukuye. Ba mingi si walienda kuoga madawa hii ya kusema aende kubulaya, aende wapi, bali kuogesha shavala. Si bali kuogesha shavula. Bali wanaenda kutafuta madawa ya mapendo banyowe, banini, banaenda kupakala mafuta kwa mfumo, bali kupakala shavula. Si bali kupakala shavula. Ilikuwa na maana moja, alipenda karakteri yako, matendo yako, hali yako ibakie kule. Muombaji na wewe mbele ya kwanza kuomba, matendo yako, karakteri yako, ujuzi wako, hali yako, mwenendo yako uiachie kule. Ukiachia kule, wale pale unasogea pale utakuwa bien. Me kama unakuya nayo, unaanza kutumika nayo, Baba kwa jina la Yesu mimi navunja na ile akili yako na matendo yako, hakuna kitu unavunja. Utaanza kuvunja paka we moya. Utaanza kujipomona paka we moya. Utasema leo niliomba sana. Haiko siri ya kuomba sana. Mambo ni uwezo, ilienda wala haikuenda. Bwana atubariki tena. Ndio kwa maana muombaji wa kujibomoa ni mtu ule atafanikiwaka.
Amen.
Ndio utashangaa tu mtu mimi tu kama mimi niko naomba pagundi hivi, kama tuko naomba pa intercession, mimi nikikuwa na sauti ya yulu sana, ndio utaona tu watu wote wananifuata. Ama unaona tu watu wote wanafunga mamikro. Ile ni pepo, unapaswa kuikemea. Hauko muombaji. Muombaji ni ule sauti ya huyu, sauti ya huyu inaungana. Hapana unasikia huyu anapanda sana, wewe unashusha unakata. Hapa tuko ni pa mazabau. Wakati akili ya huyu, mawazo ya huyu inaungana hapa, uwezo inaungana hapa, tunapomona kambi ya giza. Tunatafuta mikulu ya batu ya Bukoma kule kushishote kwao chini, kwen kwen kwen, kujibulula kwenda kunapomona kambi ya giza. Ndo kile tuko natafuta. Hatutafuti kukonferensi mkutembea sisi batoto ya Mungu wala sisi bantu ya Bukoma. Hapana, sisi bantu ya Bukoma tuko natafuta tutupie mikulu pamoja, tusukume pamoja, tuitikiane. Kama ni kufa twende tukufwe shi bote. Hapana, yeye akufwe palwake juu mimi najua kuomba, akufwe palwake juu mimi niko na mafuta ya mtumishi, akufwe palwake juu mimi niko nabii naonaka, akufwe palwake juu no. Tuko pale, tuko bantu ya Bukoma, tuko nenda hivi juu mkambi mule ya Basuria musikilike jeshi kubwa. Alitutabiri nabii Elisha akasema jeshi iko ndani mwetu, kama Mungu anafungula macho iko kubwa kushinda hii uko naona hapa. Bali bantu ya Bukoma bali sindikizwa na jeshi yote ya mbingu ilishuka pale ile siku, bakaanza kwenda tu tu tu, iko naenda batu wote. Hata upike mikono hapa mama, hata ufanye je, kama ile jeshi haiyakusindikiza hakuna kitu kitafanyika. Josué chapitre 5 verset 13. Maandiko nasema nini? Yoshua wakati aliyavua macho akaangalia kumbele, akamwangalia mtu ashasimama na mpanga. Akili ilimwisha pa kupomona Yeriko. Ni nini? Ifo jeshi ya Mungu ikusindikize. Kama ikusindikizi hata ufanye nini, lakini kile kia kukusindikiza ni ulijibomoa. Leo ujijenge na Bwana hatakubariki na Bwana atakuwezesha. Tunaweza kuomba miaka yote hii, tunaweza kutumika miaka yote hii, tunaweza kufanya miaka yote hii, kama tulishajibomoa hakuna kitu kitaendelea na hakuna kitu kitafanikiwa na hakuna kitu kitaendelea mu maisha yetu. Hii ni kitu sisi waombaji tukijue. Leo nasema hapa kwa sababu kesho hapa tunaanza maombi. Wakati uko naomba uko naleta reketi, leta reketi juu ya kujenga. Wakati ingine mareketi hapana kwanza uleta tu tuite moto moto, tuite moto moto, tuite roho ya Mungu, tuite roho ya Mungu. Mareketi ingine tuanze kwenda na inspiration ya kuwa no muhimu siku munyumba ya papa fulani magonjwa yanapita, vita nazidi. So tugeuze. Leo tutombea kwa nyumba ya mama fulani. Shibote tuombe kwa jina la Yesu. Tunaombea hapo sasa. Weye ile nyumba mama fulani kama unaiombea, ulishaiombea hapo, kisha unajiita muombaji, unaombea watu wengine. Kama siku yote tukutanagi pale, kila mtu ako na intere yake, kila mtu anaombea nyumba yake. Sasa uko muombaji wa nani? Soma maandiko mu wa Korinto, wakati mazawadi ilishuka, ile mazawadi inakuya juu mtu mwingine abeneficie. Unabii Unakuya jua watu wengine wa bénéficier. Ba Daniel hapana tubandikaka hapa prophecy ya kuachana. Baba naona hiki, naona na yeye unachunga wa kumubandika prophecy. Na baki mubandika unamsikia, Bwana alinibariki sana, bali nitabiri. Yeye mwenyewe anatabiri yake, alichunga tena umtabiri. Juu ya nini? Ni kwa sababu wakati huku zawadi iko ndani ni ya kusaidia mtu mwingine. Na weye kuko zawadi itakusaidia weye. Mimi hapa penyewe nafanya nini? Na kwa jina la Yesu naombea. Na mimi nachungaga na mimi baniombee. Na mimi sinaombea wapi? Na pananga mareketi na mimi bananipatia mareketi. Baba atasema hapa unastahili kuomba hivi. Hapa vile hustahili kufanya hivi. Hapa no no no. Anasemaka, do nilisikia mahubiri yako ile haikwenda sawa pale. Bilikuwaje? Unaanza jiexpliquer. No papa, pale kama nilihubiri, oh, mais pale fo utembee mzuri. Uanze kusema ukweli pale. Pale ufundishe hivi. Sibe kwako. Anasema juu ya nini? Ni kwa sababu yeye yuko juu anakuya na corriger. Na ndio maana unaona mtu yuko napanda. Sasa utajua siri ya kupanda kwa mtu. Unawazia tu ni kuombaganya tu, Baba kwa jina la Yesu niombe ombe tu, msipandi mpaka kuwe mtu mwenye yulu akongeze na kusaidie. Na ndio kwa maana unaona mtu malevo inaenda inabadilika, inaongezeka. Tusaidiane, tuongezane, tubadilishane mawazo, tubadilishane utukufu ya kimungu na Bwana atatusaidia. Nisome tu maandiko ya mwisho, hatuta sana, lakini nitaitaja tu ili tutaisoma tu ili Bwana ajue na Bwana atuwezeshe. Ya kukonfirme silaha za kiroho. Hii ni ya kukonfirme silaha za kiroho, kuwa wewe ni silaha ya Mungu. Tutasoma Jeremie chapitre 51 verset 20 kushuka. Jeremie chapitre 51 verset 20 kushuka. Jeremia sura yake ya 51 mstari wake wa 20 kushuka. Inasema hivi: wewe ni shoka langu la vita na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja-vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu wa mfalme. 21. Na kwa wewe nitavunja-vunja farasi na yeye ambaye anampanda, na kwa wewe nitavunja-vunja gari la vita na yeye anayechukuliwa ndani yake, na kwa wewe nitavunja-vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja-vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja-vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke. Oh, tunaishia kwanza pale. Kama tunaongeza utasikia kule na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kondoo zake. So ile kitu bale bote banataya pale ni ujue mukiro muko maisha ingine, mukiro muko hatua ingine, mukiro muko buzima ingine. Ndio kwa maana hapa kwa mwili banaweza wakaniita jina yangu, batamuita hapa Daniel kwake tunamuita kwabo, kwa mama yake batamuita ni nani, ni mtoto, batamuita mtoto. Kwa wengine watamuita muyomba, kwa watu wengine watamuita mdogo yangu, kwa wengine wataita mkubwa yangu, kwa mwingine watamuita bwana yangu, kwa wengine watamuita papa. Mkiro namo muko matua, kuko mkiro bale yeye ataita baba yangu, naye banamuita mtoto yangu mkiro. Kuko tena bale batamuita nabii, kuko bale batamuita tena baba. So mkiro namo muko hiyo hatua. Sasa ile maisha ya kiroho, na ule aliyezalika kwa kimwili ni mwili, aliyezalika kwa roho ni roho. Sisi tuko baombaji katika roho. Wakati tutavunja mutu, kumvunja mtu, wakati mtu anapanga mawazo yake ya kuuana, ya kuvunjana, ndo anajikuta eko serie, lakini wewe ulishajipanga juu ya kumvunja. Mungu anasema wewe ni silaha tavunja nayo. Wakati unafika pale unasema hapo terme moja, kwa sababu maandiko yanasema kile batapanga busiku chini ya dari mwe mupande yulu mkitangaze. Wakati siri ya watu unaisema yulu, habataifanya tena, si unabavunja, unabaharibu. Njo kwa maana kuko zawadi ya kutabiri, ndio maana iko kwako.
Wewe nitazuia, nitavunja ile gari ya vita. Ile gari ya vita ni nini? Wakati banajipanga mugiza na banasukuma bintu byabo, banakuyaka tena bien, si balozi banarukaka mu mutu avion, banarukaka mutu mabintu gani tule. Unaweza kama mnabamba mtu, si Papa John alisemaka mtu anamkamata ku Zambia, meni wako kama ni wako Zimbabwe, si wanamkamata ku Zambia, bali wengwa kule balilala naye, mimi nashtuka huku bali mulokota. Ni juu ya nini? Alitembea mkiroho, anaenda kule mkimwili, balikuwa naye pa mlango, na ndio banajikuta wanasikia wakati ile wanaanza kumkuta mavideo yako kule, memutu beko naye huko. Aha, bilikuwa je? Ni ile hatua na ile hali mkiroho, uko mtu ule unapaswa uvunja na kupomona. Mawazo ya mtu inatokaka ndani ya kile kimuntu cha roho, kile njo kinapangaka, njo kinafungaka. Kuendelea na kuongezeka ni ule ndani. Kama unaniona hivi kisi niko naendelea, ni ule Raimo mwenkuwa ndani. Hiki kimwili kiko na budget na kutengesha kinywa, lakini ni ule mwenkuwa ndani. Kama ule mwenkuwa ndani anakala kimya, na mimi nikala kimya, hakuna tena kuongea, kwa sababu ye ule ndani ndio ule mwenyewe. Tuko naenda maisha tena, tuko naenda kupomona mwenkuwa ndani ya mwingine, mwenkuwa ndani ya mtu mwingine. Kama unapomona tu mawazo ya mtu, na kimwili hakitatumika tena, kitakuwa na wazia tu na kupanga. Wewe ni silaha ya Mungu itakayojenga, haina kuvunja pana. Bwana atubariki na Bwana atuwezeshe tena. Kumbe kwa wakati hii ni wakati mzuri ndani ya maisha yako, uwe nawekelea na uwe unatambua. Nasema kwa kirefu sana, sasa vile Mungu alipaka neema ya kuongea sana. Juu mimi nasemaga sana, sichokaki. So mimi nasema mingi sana, lakini lokota mtu aka kamweka kusaidie. Kama kana kusaidia, maisha yako itaenda mzuri. Haiko maisha yangu, maisha yako itaenda mzuri. Yangu na mimi nishalokota kangu. Na mimi nijue jinsi nitapanda, jinsi nitaongezeka. Lakini wewe kama uko unatafuta kupomona mtu mwingine, ujue wewe ndio utapomoka. Hakuna la tapomoka bya bongo. Hakuna wewe ndio pomone mtu mwingine pale ashajijenga. Kuna kwa proverbe kama mwalimu alianza kutuambia, n'amène pas ton désordre dans mon ordre et n'amène pas ton ordre dans mon désordre. Maana usilete pale mimi nilishapanga, bile nilishapanga vitu vizuri nilishabipanga, wewe unaona ni vibaya, unaleta ile ordre yako hiyo uingize mule. Unaona tu mnyumba yangu nishaweka biti vinaangalia, unashafika pana hii bicha vitaka la mzuri. Ifo bichu unaviweka hivi. Ile kitu unafanya ni shida. Ndio kwa maana ordre ya mnyumba yako ni wewe utaileta, kile kitu utakileta. Njoo naleta ile proverbe kwa sababu hatutakuwa kukupangia mu maisha yako. Juu wakati mwingine tukikuwa kupangia tunaleta desordre, haiko ordre tena. So hii neno ya Mungu njo mupanga, inaendaka kukorije, inaenda kunyolosha, inaenda kufanya vitu vikubwa na kufanya maajabu kwa maisha. Ni hii tu mupanga. Kama unaitumikisha itakuwezesha, itakusaidia, itakutajirisha, itakufanikisha, itakuletea bwana, itakuletea bibi, itakuletea watoto, itakuletea kila kitu. Kwa sababu maandiko yanasema walilia kwa wa milele, na wa milele aliwatumia neno lake, na neno lake liliwaponya, liliwafungua, liliwabariki, liliwatosha mubutumwa. Neno la Mungu sio mtu, neno la Mungu. Kama tunaponya kwa sababu neno la Mungu liko ndani, kama tunafungula kwa sababu neno la Mungu liko ndani, na we kama linakuwa ndani litafanya hiyo kazi. Kwa maana katika mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na ule neno ndiye Mungu mwenyewe, na ule neno alijifanya kuwa mtu kwetu ili atubariki, na akasema ataishi ndani mwetu. Wakati ataishi ndani mwetu, ili sasa tumutumikishe na tutumike naye na tufanye naye vitu vikubwa na maajabu tena, kwa sababu akiwa ndani mwetu. Kama haufanyi hivyo, uko mtu ule ataishi vitu bile abina vya Mungu, kwa sababu neno aliko ndani mwako. Kwa hiyo wakati uishi na Bwana hata kubariki. Bwana abariki maneno yake, ni kwa uwezo wa jina la Yesu nasema hivi, amen.
Mtumishi wa Mungu, Mungu amebariki, Mungu amebariki.
Amen.